HEKIMA YA MUNGU KWA MKRISTO KUHUSU nini? Fedha na mali. Kwa nini nakazania pesa? Kweli ni kwamba ukiondoa swala la kwenda mbinguni, kitu kingine cha muhimu, swala la kwenda mbinguni, pumzi ya uhai, kitu kingine kilichobakia cha muhimu sana hapa duniani ili maisha yawe na raha ni pesa. Na nisikia vizuri? Hapa mmekaa hapa katika kama unafuta jasho ni kwa sababu hatuna AC. Haya yote sio kwamba AC hazipo, hatuna hela ya kuzinunua. Na nielewa, tungekuwa tumeziba vizuri, quality ya picha ingekuwa nzuri, kila kitu kimekaa standard, halafu unapigwa na AC. Sio feni. AC yani unasikia tu upepo kama uko kwenye basi au ndege. Toki jasho kabisa. Lakini hayo mambo yote mazuri yapo, ila umaskini unayafanya yaonekane ni anasa. Ukiwaza full AC, ziwepo AC 15 humu ndani, watu wanakuambia hela yote hiyo milioni 8, 10 kwa ajili ya AC tu. Mambo gani hayo? Hiyo hela mngewapa watu wakajenga kanisa kijijini. Kwa vijijini ndo wanajenga makanisa ya ovyo ovyo, sio? Hapana, umaskini kitu kibaya na usikifuge, usikikubali. Mwanzoni hata mimi pia nilikuwa ninayumbishwa na mahubiri ya namna mbalimbali ya kwamba masuala ya kuhubiri mafanikio na ustawi ni kama unapotosha watu na wafanya wasiwaze mbinguni. Baadaye nikaja kugundua kwamba mbinguni kuna utajiri kuliko huko. Mungu ana barabara za dhahabu wakati hatumii magari. Yaani Mungu akitaka kwenda kokote akisema Tanzania yuko Tanzania, Dar es Salaam yuko Dar es Salaam, kwa Dickson yuko kwa Dickson. Yaani yeye maamuzi yake akiamua kitu tayari ametokea anapotaka kwenda. Mungu hahitaji usafiri wowote. Hakuna usafiri wenye kasi kama yeye. Yeye ndio usafiri wenyewe. Sio, unanielewa? Lakini bado ana barabara za nini? Za dhahabu. Nikawaza maandiko yanasema Mungu anakaa kwenye nuru isiyoweza kufikiwa au isiyoweza kukaribiwa. Anakaa kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa. Na hata ukiona wakati anamuumba Adamu na Eva akuwaumbia nguo, si sawa eh? Lakini cha ajabu yeye anavaa wakati hakuna anayemuona. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 6 ya kwamba alikuwa amevaa nguo moja hivi ambayo upindo tu wa vazi lake ulijaza hekalu ambalo taifa zima lilikuwa linasali. Upindo, yani sio nguo, upindo, yani kama upande wake kadondokee kwenye kanisa fulani, alafu lijae nguo hiyo, yani uone hicho ni kipande kidogo cha nguo ya mzee. Lakini kama unataka kujua kwamba umaskini sio mzuri na Yesu alikuwa upende, wakati anakufa watu walichukua nguo yake wakaigombania. Kwa sababu ilikuwa moja, wakaona sasa kila mmoja achukue kipande, tutakuwa tumeharibu. Tupige kura, itakayemdondokea hana ana do. Itakayemdondokea do, huyo ndo achukue. Andika anasema akapiga kura mmoja ndo akawa ameshinda lile vazi. Hilo ni vazi ambalo amepigwa nalo tangu jana. Tangu jana saa 12 usiku anapigwa, damu zinatoka, lakini bado mtu mmoja alisema nitavaa warau. Hiyo haiwezi kuwa nguo ya bei ndogo. Haya, Mathayo sura ya 26 mstari wa 51 hadi 57. Kuna mtu mmoja alikuwa mwanafunzi wa Yesu halafu alikuwa na hela chafu. Anaitwa Yusufu Arimathaya. Na mimi nataka kuwa mwanafunzi wa Yesu na hela niwe nazo. Sitaki kuwa mwanafunzi wa Yesu aina ya Petro. Fedha sina, dhahabu sina, hicho nacho ndicho nikupacha. Nataka hicho nacho niwe nacho na pesa. Mahali pa pesa nitumie hela, mahali pa nguvu za Mungu zitumike nguvu za Mungu. Unanielewa eh? Hakuna mambo ya kufuga umaskini kwa kisingizio cha maombi. Maombi yaombwe kwenye vitu vya lazima. Unataka nchi ibadilike, bunge lipitishe maamuzi mazuri, hapo ni maombi, sio hela. Ila unataka kupanua kanisa, watu wamekuwa wengi, unataka kuanzisha TV, hakuhitaji maombi hapo, hapo ni hela. Sema hela. Kwa hiyo lazima tu balance. Hela ni ya muhimu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri 10:19, karamu hufanyika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya karamu ni ile ni sherehe, hufanyika kwa ajili ya furaha, bali fedha huleta jawabu la mambo yote. Na maandiko yanasema fedha ni ulinzi kwa aliye nayo, kama vile ambavyo hekima ni ulinzi kwa aliye nayo. Kwa hiyo hekima na pesa zinalingana kwenye ulimwengu wa roho. Hekima na hela zote zina nguvu sawa sawa. Kwa hiyo ukasema nataka hekima ya Mungu lakini sitaki hela, utakuwa na matatizo kwa sababu zote ni sawa sawa. Hekima na pesa ziko kwenye mzani mmoja. Umenisikia vizuri eh? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa HEKIMA YA MUNGU KWA MKRISTO KUHUSU FEDHA NA MALI. Jambo la kwanza, fedha na mali ni vitu vya kiroho. Fedha na mali ni nini?
Vitu vya kiroho. Fedha na mali ni vitu vya kiroho. Umeandika? Kwa wageni naona ndo wananiangalia, wenyeji wanajua kwamba sisi watu tunaandika. Kanisa la kuandika hili sana. Fedha na mali ni vitu vya nini? Ehe. Kwa hiyo ni lazima uwe vizuri rohoni kuweza kuwa navyo na kuvitawala. Ni lazima uwe vizuri wapi? Rohoni, ndo utaweza kufanyaje? Kuwa na pesa na mali na kuvitawala. Yaani huwezi kuwa na pesa na mali, utapata chakula tu, utapata mahitaji yale madogo madogo, lakini kuwa na vya kutosha na kuwa na ziada ukaitwa tajiri, ni lazima cha kwanza uwe vizuri wapi? Rohoni, kwa sababu pesa ni roho, mali ni roho. Unanielewa eh? Ehe. Narudia tena, fedha na mali ni vitu vya kiroho, ni lazima uwe vizuri rohoni kuweza kuwa navyo na kuvitawala. Imeeleweka? Kiroho upande, pesa ni ya kiroho upande wa Mungu. Twende, pesa ni ya kiroho kivipi? A, upande wa Mungu. Pesa ni ya kiroho upande wa Mungu. Upande wa Mungu, Hagai sura ya 2 mstari wa 6. Hagai sura ya 2 mstari wa 6, Mungu anasema fedha ni mali yangu. Sawa? Alafu anasema dhahabu nayo ni mali yangu, asema Bwana. Fedha ni nini? Ni mali yangu. Alafu dhahabu mali yangu. Tuko sawa sawa eh? Usisahau Mungu ni roho. Mungu ni roho, alafu anasema fedha ni mali yake. Mungu ni roho, anasema dhahabu ni mali yake. Maana yake kitu ambacho sio cha kiroho hakiwezi kuwa na mahusiano na Mungu ambaye ni roho. Kwa maana yake source ya fedha ni rohoni. Na ndio maana Mungu ambaye ni roho anavimiliki huko huko rohoni na mali zake ziko duniani kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema fedha ni mali yangu wakati fedha sio roho. Watahusianaje yeye Mungu na pesa wakati Mungu akai duniani, akai kwenye mwili? Sijui kama unanisikia vizuri. Kwa hiyo fedha ni ya kiroho na dhahabu ni ya kiroho kwa sababu anayeimiliki na kuishikilia ni Mungu ambaye ni roho. Imeeleweka? Imeeleweka? Una uhakika? Haya. Andiko jingine ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 hadi wa 18. Shida ni kwamba nikikwambia unaweza ukashinda dhambi unaamini. Nikikwambia unaweza ukatoka kwenye umaskini unasema mpaka niwe na ajira, mpaka niwe na mtaji. Ila kwenye dhambi unasema hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi ndio unaona ni rahisi eti. Dhambi ingekuwa ni rahisi kusingekuwa na magereza. Kwa sababu magereza yapo kwa ajili ya kufunga watenda dhambi. Kila anayekwenda gerezani ambaye hajasingiziwa, hajanunuliwa hakimu, ametenda dhambi fulani, aidha amedhulumu, ametukana, amepiga, ameua. Kwa hiyo magereza yapo kwa ajili ya kufunga watenda dhambi. Serikali imewashindwa watenda dhambi mpaka imewatengenezea nyumba za muda za kujirekebisha. Lakini wakija kwa Yesu, sekunde moja yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Wewe unakubali kwamba nguvu ya Mungu inabadilisha mtenda dhambi, lakini uamini nguvu inaleta hela ambayo serikali inaipata. Hapo hujaona kwamba kuna shida kwenye kufikiri? Yaani hela ambayo hata wapagani wanayo, Bill Gates anaweza akaipata, Dangote anayo, Bakhresa anayo, Mo Dewji anayo. Hiyo hela wewe kwako unasema tusiwadanganye watu, tusiwadanganye watu, hela zinapatikana kwenye kazi tu. Hela ni kanuni za dunia hii tu. Hivyo vitu sio vya kanisani, tuwahubirie kwenda mbinguni tu, ila hela tuziache. Sasa kitu ambacho mwanadamu anaweza akakipata kwa uwezo wake ni rahisi zaidi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni specialist wa yasiyowezekana. Maandiko yanasema kwa maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sijui kama unafahamu. Unalifahamu hilo andiko? Kwa maana yasiyowezekana kwa wanadamu. Hiyo ni Marko sura ya 9 mstari wa 23. Yasiyowezekana kwa Mungu, wanadamu yanawezekana. Lakini pia Luka sura ya 1 mstari wa 37. Kama kile ambacho mwanadamu ameshindwa kukifanya Mungu anakifanya, vipi ambacho mwanadamu anayeshindwa anakiweza? Unafikiri Mungu anaiweza kinachomshinda mwanadamu? Kile anachoweza mwanadamu kinamshinda? Tunapaswa unajua moja kati ya matatizo makubwa tulionayo sisi sio matatizo ya shetani, matatizo ya ufahamu. Yaani kitu ambacho kinakataa kujisajili kwenye akili yako uwezi ukawa nacho kwenye maisha. Kitu ambacho kimekataa kujisajili kwenye akili yako uwezi ukakimiliki. Kwa mfano, kuna mtu ukisema kuwa na gari ya milioni 400 anakuambia yote ya nini sasa?
Kwani la milioni 6 sio gari? Alafu nyingine unajengea vituo yatima. Kwani mimi ni serikali? Hiyo nyingine ungejengea shule. Kwa hiyo mimi ni TAMISEMI au ni Wizara ya Elimu? Tunapangiana matumizi ya hela. Alafu mara zote wale wasio na hela ndio wanapangia matajiri matumizi ya hela. Wachungaji wanakula sadaka zetu, wanavaa suti. Wewe unajua nimeipata wapi? Yaani ndio shida, yani mtu akiona hivi anasema unaona anahubiri hela, hawa ndio wachungaji wa siku za mwisho. Yaani kwa sababu hawezi ajui hata maisha yako, ajui. Washirika wanaonisikiliza ndio wanajua nahubiri pesa tu au nahubiri nini. Wanajua wamekujaje hapa. Wakiwa wameshinda dhambi au wamepigika na shetani. Wao ndio wananijua, ila anayemtazama mtandao anasema wahubiri wa siku za mwisho hao. Hawezi kujipa hata muda akasema acha nifuatie hata video zake 6, 10 nione kweli ni wa Mungu au nitapeli. Hawezi. Ila unamkuta ana criticize. Anakuambia hiyo suti angeweza kuuza akawapa maskini. Sio lazima madhabahuni papambwe hivi, angeweza kuweka vitambaa vya shilingi 1500. Yani anaona, yani kwa Mungu watu wameshaona kwa Mungu ndo kunapaswa kuwe na umaskini. Na watu wa Mungu ndio wanapaswa kuwa alama ya umaskini kwenye taifa. Kitu ambacho sio kweli. Mungu wetu si maskini. Sio kama unafahamu. Hawezi kusema fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, halafu watoto wake wakawa ndio wanaongozwa kwa matatizo. Ukishazaliwa kwenye nyumba ya tajiri wewe ni tajiri ujue. Ukishazaliwa kwenye nyumba ya tajiri wewe ni tajiri. Ukienda ukija kufungua macho ukakuta babako ni Bakhresa. Kwa heri umaskini. Au babako ni Dangote, au babako ni Dewji. Umezaliwa tu ukoo wa Dewji. Yaani hata kama sio kwa Mo, Dewji tu. Kuna tamba tamba hapa mjini, au sio? Sasa ndivyo ilivyo sasa. Tangu ulipofanya maamuzi ya kumwamini Yesu ulifanyika kuwa mwana wa Mungu kihalali. Baba yako huyu uliyemwamini sio tu anaokoa watu dhambini, anaokoa watu kwenye umaskini. Umenielewa eh? Haya. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18. Mungu hapendi umaskini kuliko mnavyofikiri ninyi. Umaskini ni mlango mmojawapo kati ya milango ambayo inasababisha watu watende dhambi za rejareja. Umaskini ni rahisi maskini kutenda dhambi kuliko tajiri. Dhambi za matajiri ni chache sana na zinajulikana. Anaweza akakwepa kodi, akatoa rushwa, lakini maskini, uongo, mwambie mama hayupo. Hapo amepata hela ya kikoba tu, yani umesha baada ya kutoka nje ukasema ni kweli najua unanidai, nitalifanyia kazi, niwie radhi, niongezee muda, amen. Uwezi ukatoka, inabidi mwambie mtoto akitoka akasema amesema nikwambie hayupo. Na unajua umaskini wewe. Umaskini ni mbaya. Unaweza kukosa ibada kwa sababu ya nauli. Ila nia ya kuabudu unayo, maamuzi unayo, sababu unayo, na unajua kabisa kuna kitu utapata, lakini utakwendaje sasa? Unasema kwa kweli kutoka Kibamba hadi huko nina nauli ya kuja tu, ya kurudi sina. Tayari kwa kufanya hivyo tu unakuwa umefanyaje? Tayari umaskini umeprove uwezo wa kuzuia hadi ibada. Sasa tunaruka na watu sehemu tatu, manake tuko live sehemu tatu. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko Instagram, right? Manake ziko peji mbili za moja na watu 301,000 ya Instagram, ya pili ina watu 442,000. Zote ziko live muda huu. Kwa hiyo hata kama hawatazingatia, lakini wale wakapita akisikiza hata dakika 5 asingesikia kama umaskini ungekuwa umeturuhusu kutokuwa nazo. Umeelewa? Kwa hiyo umaskini sio kitu kizuri. Usije ukafikiri Mungu anakiunga mkono. Zamani wakati tunaokoka, wakati maarifa yajawa mengi, kulikuwa na matumizi mabaya ya andiko la Mathayo sura ya 5, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Sasa watu wakatafsiri kwamba heri maskini kwa sababu ufalme wa mbinguni, na wakaunga pale, wakaliunga haraka na lile la Lazaro la Luka 16:19 hadi 31, akasema si unaona tajiri alikwenda motoni, Lazaro akaenda mbinguni. Kwa ukiwa tajiri unakwenda motoni, ukiwa maskini unakwenda mbinguni. Wakasahau kwamba aliyempokea Lazaro hadi akampa makazi akafikia kifuani kwake alikuwa tajiri duniani. Aliyempokea Lazaro maskini hakuwaga maskini. Ibrahim hakuwa maskini. Mwanzo 13:2 maandiko yanasema naye Ibrahim alikuwa tajiri sana katika fedha, katika mifugo na katika dhahabu.
Maanake alikuwa mchimba madini, baba yako wa imani. Unasema mimi ni mwana wa Ibrahim kwa imani. Huyo babu yako au baba yako wa imani hakuwa ombaomba, hakuwa mtu aliyechoka. Kwa hiyo kabla hujachukua kipande kidogo cha mitazamo ya watu, unapaswa urudie maandiko yote kuhusu topic yenyewe ili utafute uhalisia wa mambo. Usikubali mtu yote akuingizie maneno yote kwenye kichwa chako. Ndio maana wale wa Beroya wanapewa sifa na Paulo ya kwamba walikuwa kwanza wanasikiliza. Wanakuwa wajinga wakati wa kusikiliza, hawaleti shida wakati wa kusikiliza. Ila wakirudi nyumbani wanaangalia, je, ndivyo ilivyo? Sasa sisi hiyo tumeondoa. Ukisikiliza labda mzee Kakobe anasema, oh, hizo injili za akina Oral Roberts, injili za mafanikio, injili zinazosababisha watu waache kufikiria mbinguni. Kwa hiyo mtu akisikiliza ile anaogopa, anasema oh, ukianza usipende dunia, kuipenda dunia, mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, maana yote yaliyo katika dunia. Sasa hajasema hela hapa, amesema tamaa ya macho, kiburi cha uzima na nini tena? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha havitokani na Baba, ila dhahabu inatokana na Baba. Shetani hajawahi kuumba dhahabu. Naomba tuongee ukweli. Wakati Mungu anasema na anatamka vitu vitokee, Mwanzo sura ya kwanza, hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba kama rasilimali ili mwanadamu akifurahie na akitumie ambacho ni cha shetani pase. Shetani alichokifanya ni kama mtu kuvamia nyumba ya mtu na kujimilikisha ubosi. Alafu ukaanza kusema wewe uliyeko nje ukinifurahisha na kukupa chumba kimoja. Ndio ile ambaye alimwambia Yesu ya kwamba ukikubali kunisujudia nitakupa, kwa sababu anampa yeyote ninayependa. Lakini kumbuka mwenye nyumba halisi sio yeye. Mwenye nyumba halisi alikuwa ni Adamu. Mungu alikuwa amemwamini Adamu na kila kitu alichokiumba. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4, wa 3 na wa 4. Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 na wa 4. Mtu ni nani hata umtazame? Mwanadamu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde baada ya Mungu. Baada ya nani? Anayefuata ni nani? Mwanadamu. Na umemtawaza juu ya kazi zako zote. Umemtawaza, yani maana yake kuna neno inauguration. Umemteua, umemsimika, umemweka mahali pa uongozi juu ya kazi zote za mikono yako. Kwa hiyo hili ni swali ambalo Daudi alikuwa anashangaa, huyu Mungu ni wa namna gani? Ameumba kiumbe alafu kakipa nafasi kubwa ya kumanage resources zote. Ndivyo ilivyokuwa. Adamu alipotenda dhambi na kuondoka kwenye bustani, ndo akaanza kuishi kwa kutumia uwezo mdogo wa kiakili. Sema uwezo mdogo wa kiakili. Haijalishi mwanadamu ana akili kubwa kiasi gani. Niliwahi kusoma research moja inasema mwanadamu aliyetumia ubongo mkubwa, sijui walitumia vigezo gani kupima hivyo, duniani ni Albert Einstein. Alitumia 11% ya ubongo. Watu wengi wanatumiaga 3%, 97 zote zinabaki dormant. Lakini ni uongo, kwa sababu naamini mtu aliyetumia akili kubwa kwa dunia hii, mimi naamini ni Suleiman. Ninaamini Suleiman atakuwa ametumia zaidi hata ya 50 ya uwezo wake. Ila sasa nafikiri walitaja wa kizazi hiki. Sasa kama tufanye ni kweli kwamba wanadamu wameweza kuresearch akili, wakagundua kwamba Einstein ndio mtu aliyetumia akili kwa kiwango cha juu na ametumia 10. Vipi wewe uliye na Roho Mtakatifu? Roho bora. Roho bora. Danieli sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 14. Danieli 5:10 hadi 14. Maandiko yanasemaje? Wakati imetokea ile changamoto ya Belshaza kutumia vyombo vya madhabahuni, vyombo vitakatifu vya Mungu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, maandiko yanasema mkono ulitokea ukaandika ukutani, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Si sawa? Akaita wachawi, akaita wataalamu wa giza wa mambo ya rohoni, wakashindwa kupata tafsiri. Wakati anahangaika, amefadhaika, hajui nini kinaendelea, mkewe alikuwa na hekima, akasema kwenye ufalme wako yuko mtu, sio wako watu, sema yuko mtu. Hata Tanzania hii yuko mtu, hata kwenye familia yenu yuko mtu. Sasa shida ni kwamba huyo mtu anajijua. Hapo ndio shida inapoanzia. Yuko mtu kila mahali ambako Yesu ameokoa mtu, yuko mtu. Kila familia ambako wamepata mtu aliyeokoka, yuko mtu. Shida ni kwamba huyo mtu naye anasema ningekuwa na ajira, ningekuwa na kazi, ningekuwa na mtaji. Unaona shida? Yaani mbinguni anasema yuko mtu. Duniani mtu mwenyewe anasema kuna watu bwana wana neema bwana. Unaona changamoto ile? Sasa kulikuwa na mtu kwenye ufalme, mfalme alikuwa mfahamu. Ile kwamba ufahamike haimaanishi haupo.
Unanisikia vizuri? Ile kwamba ufahamiki na watu wale wanaowafanya watu wajulikane haimaanishi haupo. Nisikilize, mambo ya kujulikana yanakwenda kwa hatua. Yanakwenda kwa hatua kabisa. Kadri unavyoendelea kumpendeza Bwana. Maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza na Bwana, hata maadui zake humpatanisha na. Kama kuna neema ya kupatanisha mtu na hadi maadui wakakupenda, hiyo neema ina uwezo wa kupatanisha na watu wa namna nyingine wote. Mithali 16 mstari wa 9. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake humpatanisha nao. Sasa hiyo nguvu ya upatanisho ndio nguvu ya utambulisho pia kwa jina jingine. Ndio hiyo nguvu ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu alipokwenda akaspendi muda na Mungu wa kutosha siku zile 40. Of course Yesu hakusema anakwenda kufunga 40 kavu. Ila alikwenda, kila akitaka kukatiza maombi anasikia aendelee. Kila akitaka kusema nitafungua jioni anasikia kama njaa ipo. Anasema acha niendelee zaidi nione niyaone maajabu haya. Akiendelea siku ya 10, akinakuja kushtuka siku ya 40. Akasikia kwa mbali ndo kama nimeridhika, nitaendelea nyumbani. Siku ya 40 hiyo. 10 mstari wa 14 sasa Yesu akarudi katika nguvu za Roho. Alafu habari zake zikaenea. Hakujitangaza, alitangazwa na matumizi mazuri ya muda wake kwenye uwepo wa Mungu.
Oh, yes.
Sasa ndivyo ilivyo. Sisi tuna haraka, unajua. Tuna haraka ya kujulikana. Of course ukitaka kujulikana unaweza. Ukitaka kujulikana ni rahisi, unakwenda pale wapi? Unakwenda Ikulu kwenye mlango pale. Unakunya pale. Ni rahisi unakuwa umejulikana. Au kwenye msafara wa rais unajipenyeza penyeza, alafu ukiona umefika mahali ambapo kuna kamera unasema wewe muuni tu, toka, tumekuchoka. Wakikubeba juu juu utajulikana. Utajulikana. Ni rahisi kujulikana tu. Ni rahisi. Au nenda kwenye msafara wa rais, alafu fika sema hivi, najilipua, najilipua na kufananie. Alafu utaelewa, utajulikana. Utajulikana. Ni rahisi kujulikana, ni dakika moja. Ila kuwa juu ni process. Umenielewa? Kuwa juu ni process. Wewe mwenyewe ni shahidi, hauwezi ukapanda mbegu leo baada ya wiki moja ikawa mti mkubwa mrefu kama huu au kama ile. Ni process, hatua kwa hatua. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuzaa, kuna wakati wa kuonekana, kuna wakati watu kufaidi ulichobeba. Unanisikia vizuri eh? Ukiamua process, ukienda juu wakati haujawa juu, upepo ukipita unapita na wewe. Maandiko yanasemaje? Anasema tufani ikipita asiye haki haonekani. Haonekani, ameshafyekwa. Kwa hiyo level yote ambayo utainunua either kwa skendo, utainunua kwa kuonga watu wakutangaze, level yote ambayo huna, baada ya muda utarudi unapotakiwa kuwa. Kuna kanuni ya inaitwa kani ya mvutano, the gravitational force. Chochote ambacho hakijaishinda nguvu ya mvutano, kikijaribu kwenda juu kinarudi, yani hakuna maombi hapo. Hakijaishinda hiyo nguvu ya uvutano, akiendi. Ila ndege inakwenda, rocket zinakwenda, zimekaa muda wa kutosha, wanaziinjinia ziwe na uwezo wa kushinda kani ya uvutano, zinakwenda. Satellite zinakaa miaka mingi, wanatengeneza hata miaka 30. Siku ikija kufiatuka imekwenda, inakwenda kwenye anga za juu na inakaa mpaka watakapoamua kuirudisha wenyewe. Haiwezi kuvutwa tena chini. Lakini sisi huwa tuna haraka, yani unataka matokeo ya bisi. Unafahamu bisi? Popcorn. Kadhalika bisi hazina matokeo makubwa. Huwezi kwenda pale ukakuta menu bisi kwenye menu ya hoteli bisi. Mwambie jirani yako bisi. Bisi, hiyo inaitwa bisi prosperity. Ukiwa bisi unapotea hivyo hivyo. Na inawezekana. Lakini pia mfano hai kwenye mimea. Mchicha unatumia wiki 2 tayari umeshaonekana. Mbuyu au bamboo tree, yale ambayo kwa huku wanaita nini yale mianzi, Inachukua muda, saa nyingine inaweza ikakaa hata ardhini mwaka mzima haijatokea nje. Ila ikitokea hakuna wa kuizuia kupanda. Unanielewa? Haya, tuachane na hiyo. Chukulia mchungwa au mwembe.
Ukiupanda mchungwa na mwembe na ukapanda mpilipili, baada ya miezi 6 pilipili umeanza kula na nyanya chungu, sio? Inaonekana huu mwembe ni mzembe sana, hauzai, unaharibu ardhi, tung'oe. Lakini baada ya miaka 3 huyu anakuwa inabidi atoke ili wamreplace waweke mwingine. Inabidi huo mpilipili miaka miwili mingi haufai tena, inabidi mung'oe mpande mbegu mpya. Huyu ndo kwanza amesimama hapo, ndo kumekucha, anaanza kuzaa kila msimu. Nanielewa eh? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mchakato. Believe in the process. Yaani usije ukafikiri umechelewa, hujachelewa. Ili mradi Mungu akupe tu uhai. Kila siku ukifungua macho, maana yake bado uko kwenye mipango mikamilifu ya Mungu. Hakuna iliyoharibika hadi hapo. Ukikuta umefungua macho ukatokea Yerusalemu mpya, huo ni ushahidi ya kwamba wewe Bwana, kwa hapo inabidi tuishie hapo. Ila kama utakuwa hai, hakuna linaloshindikana. Mhubiri 9 mstari wa 4, maandiko yanasemaje? Mhubiri 9:4, kwa maana yako matumaini kwa yeye anayeambatana na wote walio hai. Kwa maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ukishajikuta uko hai, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu hujanifuta kwenye orodha ya watu wakuu.
Yeah.
Na bahati nzuri leo kwenye ulimwengu wa roho, leo ni bora kuliko jana.
Yes.
Yaani Mungu afanyagi biashara ya kusema eti haya mambo ambayo nasikia watu wanasema kila kukicha bora jana kuliko leo. Hizo ni lugha za shetani kujaribu kuabort process rohoni. Kwa sababu shetani anajua ukiendelea kusema ninamwamini Mungu, tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka nguvu hata nguvu, imani hata imani. Ukianza kusema hivyo rohoni unaumba huo uhalisia. Maana yake kwamba rohoni hauko pale ulipokuwa. Kama Bwana alikuokoa ukaanza msingi, huu mwaka mmoja tayari kuna kuta zimeinuka. Mwaka wa pili tayari kuna madirisha. Mwaka wa kadhaa umekanyaga renta. Mwaka umeanza kuwezeka, umeanza kufanisha. Baada unaweza kushangaa mwaka mmoja tu ukawa ni mwaka wa udhihirisho. Mwaka mmoja. Sio kwamba huo mwaka utakaoonekana ndio umekuwa tajiri, sio kwamba ndio umekuwa tajiri. Ni wakati wa kufunuliwa kwa Israeli. Maandiko yanasema na yule mtoto, hujanisikia vizuri. Nisema ni wakati wa kufunuliwa kwa Israeli. Huo ni hiyo watu wengi wanafikiri kwamba manifestation season ndio muda ambao mtu ametokea. Sio kweli. Manifestation season ni kipindi ka ile ni finishing, yani ni uzinduzi. Uzinduzi wa nyumba, kama sasa nyumba hii imefunguliwa. Unafikiri zile nyumba za kota pale Manzese hazikuwepo? Zilikuwepo, ila zimepata umaarufu juzi zilipofunguliwa na rais, ila zilikuwepo. Zaidi ya miaka miwili zilikuwa zinasimama tu. Hakuna anayezungumzia, hakuna anayezisemea. Ila juzi zimepata headline kwenye vyombo vya habari. Kwa nini? Kwa sababu ndo utaratibu. Tatizo ni kwamba shetani anakuambia unaona una kodi, unaona unadaiwa, watoto wamekosa ada. Unasema ni kweli, sisi bwana umaskini hii laana itatuachia lini? Kumbe in fact laana ilishavunjika tangu ulipojitia bidii kumfuata Yesu. Sasa angalia. Ya. Goshen, umekuja hapo umenifanya mimi nianze kuongea revelation baada ya kuandika kuongea mtu.
You are talking, Daddy. You are deep.
Welcome.
Thank you, I'm humble.
Karibu sana woman of God.
I'm humble, Baba.
Nakufurahia sana na mimi naona tu mtandaoni.
Nanyenyekea.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina Baba.
Sawa. Sasa tuendelee kidogo. Naomba niendelee nifundishe. Niruhusuni nifundishe.
Ndio Baba.
Maana inawezekana kuna watu wana maswali fulani marahisi alafu yanani divert mimi nijibu maswali yenu. Naomba nifundishe ili tupate wote.
Amina Baba.
Okay, nilikuwa nazungumza ukiroho wa fedha na mali upande wa Mungu. Nikasema Hagai 2:6 Mungu mwenyewe anadeclare anasema fedha ni mali yangu. Alafu dhahabu ni mali yangu. Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Sasa Mungu hawezi kuwa ni roho na yuko against mali na kumiliki wakati na yeye anamiliki. Yeye anasema fedha ni mali yangu, maana yake namiliki fedha. Dhahabu ni mali yangu, maana yake namiliki dhahabu. Si umeelewa? Umeelewa vizuri? Na haziwezi kuwa sio vitu vya kiroho na zikamilikiwa na Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo kila kitu unachokiona hata hivi vinavyoonekana, ukisema miti nini, kabla havijaonekana vilikuwaga rohoni. Sosi yake ni rohoni. Mungu akasema iwe, ikawa. Mungu akasema ikawa. Mungu akasema ikawa. Kwa hiyo hii ni udhihirisho wa kilichokuwa rohoni kimefiatuliwa kuja mwilini.
Kwa hata kama watu wanasema hivi msifundishe kanisani, mambo ya hela msifundishe kanisani, ni uongo wa shetani. Anataka msijue the spiritual root of prosperity. Ili uendelee kusema kwamba hivi ni matokeo ya kutoka jasho. Ukitoka jasho unapata hela. Ukihangaika siku nzima unanunua gari. Ukikaa miezi 10 unajenga nyumba. Kitu ambacho sio kweli. Sio lazima ujenge miezi 10. Sio lazima upate gari baada ya miaka 3 ya kusave. Sio kweli. Sio kweli. Kuna uwezekano wa kusema ikawa. Wa kutamka alafu mtu fulani akasema nilikuwa na gari langu limekaa tu na magari 6, si unajua na magari 6 alafu limekaa tu. Silitumii mara kwa mara. Wewe chukua tu uendeshe, ukipata hela utakujaga kunilipa. Umeendesha mwezi mzima nakwambia kaa nayo tu rafiki wetu, alafu nikulipishe. Kumbe gari yako ilikuwa imekaaga kwenye parking ya mtu. Ila wewe kwa sababu uliaminishwa kwamba ili kupata hela ya kununua gari ya milioni 30 lazima nitumie miaka 5 nina save, nina save, na save, na save. Umefuata njia ndefu ya dunia hii. Maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa nyinyi mnafikiri namna ya dunia hii ni dhambi peke yake, uzinzi peke yake, hadi michakato ya utafutaji wa pesa. Dunia hii kuja kujenga nyumba unaweza ukakadiria ukasema ndani ya miaka 3 nitakuwa nimeimaliza. Hiyo ni dunia hii. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu sio hivyo. Na ukitaka kujua Mungu amerahisisha swala la ujenzi wa nyumba. Kwa mfano, wangapi wanataka kujenga nyumba zao? Nitoe mfano rahisi. Unatamani kuwa na nyumba yako kabisa kutoka ndani? Nikuonyeshe kwa nini rahisi. Yesu alisema hivi, waangalieni ndege hawalimi wala hawapandi, lakini nionyeshe ndege asiye na kiota. Samahani, naomba nionyeshe ndege asiye halimi wala hapandi. Kwa hiyo kujenga nyumba sio matokeo ya ajira, sio matokeo ya biashara gani unafanya. Kwa sababu ndege wanaajiriwa na nani? Wanafanya kazi shambani kwa nani? Wanajenga wajenge. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi nataka kuniambia wewe unazidiwa akili na ndege. Alafu ndege huwa abebi majani mengi kwa mkupuo. Ni jani moja moja. Maana ile ni hekima ya Mungu ya kwamba unaweza ukaanza kwa imani, ukaanza kulipia kiwanja kidogo kidogo, kikaisha. Baadaye ukaanza na msingi kidogo kidogo ukaisha. Baadaye ukainua chumba kimoja au viwili taratibu. Baada ya muda utashangaa vyote 10 vimewawanyaje kwa hekima ile ya ndege. Sasa ukiweza kuona viumbe kama wadogo wana hiyo hekima, wewe ambaye umejaa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, una maandiko mengi, sitakuwa chini, nitakuwa juu, nitakuwa kichwa wala sio mkia. Bwana ataiamuru baraka inijie na kunipata. Wewe ukijipima na ndege unaonaje? Yeye hana confession unajua. Hawezi akakiri hata nitakuwa juu, nitakuwa kichwa. Ndio maana mimi masuala ya hela huwa siyaoni kwamba ni masuala magumu. Na pia andiko lingine ambalo lilifanya ni dharau mafanikio, nione kwamba mafanikio ni rahisi, yanahitaji tu kumpenda Mungu sana na kuheshimu kanuni, ila sio utoke jasho na kuteseka. Ni Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 hadi 33. Mathayo 6 25 hadi 33. Yesu alisema hivi, msijisumbue mkisema tule nini au tuvae nini. Sawa sawa? Alichoanza nacho kusema msiseme tule nini, alisema msijisumbue. Kwa cha kwanza kabisa kinachelewesha maendeleo ni kujisumbua. Sio cha kuvaa, sio chakula. Kinachokusumbua usipate vitu vya Mungu ni kujisumbua. Ili neno msijisumbue ndio lile lile ambalo aliwahi kulitumia wakati anasema ni yupi kati yenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongezea hata unywele mmoja. Kwa hiyo akasema unapoanza kujisumbua unazuia uwezo wa Mungu kuongezea, kwa sababu hata nywele huwa huzioteshi wewe. Umenisikia vizuri? Ukijisumbua unamfanya Mungu asisumbuke. Kumbuka kanuni inasema kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Msijisumbue kwa jambo lolote. Sasa unaposema kama ambavyo amekukataza usijisumbue kuhusu nywele umenyoa jana, zitaotaje tena zirudi kuwa ndefu? Kadhalika usijisumbue kwenye nitajengaje. We amua kujenga. Sema nitajenga, lazima niwe na kwangu, Mungu yupo na mimi nina uamuzi, sitaki kuwa mpangaji, inatosha. Hatua ya pili, akili ya kujenga itaanza kuja kadri unavyokubaliana swala la kujenga. Unaposema nitakuja, nataka gari, hata kama una mtaji, akili ya kupata gari inakuja muda huo.
Nakumbuka mwaka 2014 nilikuwa nasoma kitabu kinaitwa The Laws of Prosperity cha Kenneth Copeland. The Laws of Prosperity. Kwa wale wanaopenda vitabu, maana yake unapaswa ukiandika hapo ili ukasome. Ukishasikia kitu kinasema huwa ni alama kwamba nao ukatafuta ukasome, unaweza kuona ambacho sikuona. Sasa kwenye kusoma kile kitabu nilikuta andiko la Kumbukumbu la Torati 33:19. 33 Kumbukumbu mstari wa 19. Inasema nao watanyonya wingi wa bahari. Sawa? Watanyonya wingi wa bahari na hazina zilizofichama za mchangani. Hazina zilizofanyaje? Za wapi? Cha kwanza, wakati huo niseme ukweli, nilikuwa sijajua focus ya maisha yangu. 2014 nilikuwa sijajua nitakuwa mchungaji, nilikuwa sina hata mpango. Nitakuja kuwa mwasisi wa kanisa dhehebu, nilikuwa sina mpango. Nilikuwa najua nitamtumikia Mungu, nitakuwa nazunguka tu nahubiria watu, nikitoka na kwenda migodini, na kwenda na mimi naangalia wamelimaje pale, mmepata bado tuombe. Nilikuwa na mikakati yangu ya hela. Kwa nilipoliona ile andiko nikalipanua. Watanyonya wingi wa bahari, nikaanza kuangalia baharini kuna nini? Kuna uvuvi mkubwa wa meli, nikaandika uvuvi mkubwa wa meli. Nataka nije nimiliki meli za kuvua baharini. Nitafuatilia mpaka niwe na kibali serikalini navua kwa meli.
Amina.
Nikaandika usafirishaji wa mizigo na watu, mizigo kutoka nje kuingiza Tanzania. Hapo ni andiko moja nimelivunja, watanyonya wingi wa bahari. Nisikie vizuri. Baharini kuna gesi, baharini kuna mafuta, nitachimba gesi, nitachimba mafuta. Unaona roho ya ufunuo.
Mhm.
Alafu nikasema baharini kuna nini tena? Kuna vitu gani vingine? Gesi almost nimemaliza vyote. Haya, tufanye hivi. Nikaja kwenye hazina zilizofichama za mchangani. Cha kwanza ni kilimo. Kwenye mchanga kuna hazina ya kufanya chochote utakachokiweka kikurudie kikiwa mara nyingi zaidi. Ndio inaitwa kupanda na kuvuna. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nikasema nitakuwa na mashamba mengi. Kutoka kwenye andiko moja nitakuwa na mashamba mengi, nitalima. Nitalima kisasa, nitalima kwa kumwagilia. Nilikuwa nimeandika bila kuwa na hata idea nitafanyaje vitokee. Ila nilitii neno la Mungu nikaanza kulipanua, kufafanusha neno lako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Zaburi ya 119 mstari wa 130. Kwa hiyo unapolipata neno lazima ulifafanushe ili upate nuru iliyojificha nyuma ya neno.
Aha.
Umenielewa? Usisome tu ukasema kwa maana Bwana atakulinda mabaya yote tangu sasa na hata milele. Amen. Alafu unakuwa na stika yako unatembea nayo, ukisahau unaweka kwenye sidiria. Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Amen. Ukisahau unarudi nyumbani kuifuata. Maana yake hujalielewa andiko. Ulipaswa kukaa chini ulitafakari ile andiko. Bwana atakulinda na mabaya yote. Mabaya yote ni yapi? Vibaka, wakwapuaji wa simu, wadokozi wa Kariakoo, wale wanaopiga vidole. Kila mtu mwenye nia mbaya, ajali, chochote. Kwa hiyo mabaya yote ambayo unayafahamu kwa lugha, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kutupiwa, yote yapo kwenye mabaya yote, vifo vya ghafla, viwango vilivyosetiwa kwenye familia kwamba hamwezi kuvuka hapa, yani mabaya yote bado yapo kwenye hilo andiko moja. Imagine unaweza kushika hilo andiko moja na ukawa na maisha bora. Hilo moja tu, Bwana atakulinda na mabaya. Kwa hiyo kila baya kwanza, wala hapajaandikwa kwamba ukishaomba na kumkumbusha sana atakulinda. Yaani wewe kazi yako ni moja, unapaswa kuwa mtu wa Bwana, alafu uendelee na maisha, alafu Bwana baya likinipata neno lako limeanguka chini. Sasa huwezi ukamweka Mungu kwenye level ya kuwa committed level hiyo wakati hujaelewa andiko. Kwa Ibrania 4:2, Ibrania 4:2 nasema sisi nasi tulihubiriwa injili kama wao, lakini neno lile walilolisikia alikuwafaa wao. Kwa nini? Kwa sababu hawakulielewa, na kwa sababu hawakulielewa hawakuliamini, na kwa sababu hawakuliamini alikuzaa matokeo. Kwa nini? Alikuchanganyika na imani mioyoni mwao.
Haleluya.
Kwa neno la Mungu linapofafanushwa kwa kina kiasi kwamba hata yule wa kawaida akaelewa, tayari kila mmoja hapa na urithi. Ndio ile inakuja inasema udongo mzuri, moja ikazaa 100, moja ikazaa 60, moja 30, kutokana na umeelewa mpaka wapi. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano semina ya Mwalimu Mwakasege. Mimi nimekwenda semina nyingi za Mwalimu Mwakasege tangu 2005 mpaka tuseme juzi ndo sijaenda hizi za, niseme ukweli, za mwaka jana sijaenda zote, ila ninasikiliza nafuatilia, lakini nimepunguza kiasi kwa sababu ya wingi wa kazi na majukumu. Ila kutoka ndani Namheshimu na siwezi kupoteza muda wa kuwa kama wajinga ambao wajui akina baba ni akina nani. Mimi siwezi, mimi najua amepanda nini kwenye maisha yangu.
Ndio.
Naelewa neema yake imenisaidia kiasi gani. Mimi nimefanya huu washa, hii unaita nini? Ushemasi. Nimefanya kama mara karibu kila semina ilipokuwa nakuja kuwa asha, kwa sababu najua mwishoni wanaweka mikono.
Aha.
Kwa hiyo nimewekewa mikono mingi ya Mwakasege mimi.
Power.
Kwa sababu najua njia ya kumpata hivi kivingine lazima labda uwe VIP kidogo. Ukikosa hiyo ni kuwa asha. Unatumika. Ukitumika ukaenda chumba cha maombi au ukazunguka unabeba wenye pepo, mwisho wa siku anasema wale waliokuwa mtendakazi wote simama mbele hapa. Of course hafanyi mambo mengi, anapita anafanya ta, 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 lakini ni ule ule mkono.
Amina, amina, amina.
Kwa mimi ile mikono imenilambua mara nyingi, ka, ka, ka.
Aha.
Kwa hiyo nitaanzia wapi kusema simjui Mwakasege? Nitaanzia wapi kuungana na watu wanaosema mambo ya mzaliwa wa kwanza ni upotoshaji? Mimi naanzia wapi kwa mfano?
Huwezi bado.
We, nani asiyetaka ile neema ya kukusanya nyomi? Mzee anakuja, watu wanawaambia msiende, ndo wanakwenda zaidi. Pentekoste wanasema hajabatiza maji mengi, wanasema tutakwenda hiyo, utasikiliza maandiko na mafundisho, maji tunamwachia yeye. Hata mchezo mtu wa hivyo, mimi nianzie wapi kumkataa mtu wa hivyo? We.
Sauti ubatizo hilo
Na kufundisha namna ya ku behave na watu wakuu.
Yeah, sema heshima.
Usiwe mjinga. Kuna watu wa Mungu sio wa kawaida. Imagine mtu kama yule amekuwepo tangu miaka ya 80 hadi leo. Wengine wanainuka humu katikati, wanaporomoka, na hata ukiangalia kama akiondoka mtu mwingine atakaye kusanya watu kwa mkupuo huo yuko wapi? Hata walimu waliotokea sasa hivi wengi, hata ambao wanaonekana vijana, wengi wamekuwa madhehebu. Utakuta anatumiwa na KKT tu, anatumiwa na TAG tu. Akija kuanza cha kwake peke yake hakuna atakayemfuata. Au akijitahidi atafuta watu wa aina moja tu. Ila huyu mzee kila mtu.
Ndio.
Alafu unakuja unatokea unasema siamini, simwamini. Nilisikia pepo anasema eti ni wa kuzimu.
Ah.
Kuzimu ana rasilimali nzuri sana kama hadi Mwakasege ni wao. Na mimi nafikiri nitakuwa wa huko.
Haleluya. Haleluya.
Kama Mwakasege ni wa kuzimu na mimi nafikiri ni wa huko. We, usiwe mjinga. Eti nilisikia eti mtu anakaa na rekodi. Kuna kaaudio kalitembea wakati fulani kama mlikuwa bado mmeshapata simu hizi. Kuna kaaudio kalitembea kweli kweli, yani mtu eti anahoji pepo. Taja akina Mwakasege.
Taja. Ah.
Ni wakala wetu.
Mwingine?
Sijui ananyosha vidole hivi. Hivi kwa mfano wakati nimekaa hapa nikisema watu wawili, mtu akanipiga picha hivi. Na unaona alama za Freemason. Unaona mtu anaanza kuletea mtu alikuwa amefanya hivi, alipojisawa akafanya hivi.
Ah. Ah.
Unasema hizo zote ni alama za Freemason.
Ah.
Wachungaji wa Freemason ni hawa na hawa na hawa, na yeye amewekwa pale amefanya hivi au amefanya hivi. Wewe ukujua kilichotokea.
Mungu atusaidie sana.
Unakosa vitu vizuri kwa sababu ya maneno ya wenzako.
Jua jibu mtima tuna.
Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo tunayo hata hapa Tanzania. Kwa nini hatuna watu ambao wanaweza kufuata vizuri? Kwa mfano hapa angalia, wakitoka kina Mzee Kakobe, walipaswa kuwepo watu wengine hapa ambao ni akina Gwajima, Gwajima wengi wengi. Yaani kwa mfano akitoka Mzee Kakobe sio level moja na akina Gwajima. Sio. Yaani wale ndio masinia. Baada ya Mzee Kulora, wao waliofuata walifuata vizuri. Walikuwepo akina Kakobe, walikuwepo akina Mwingira, walikuwepo akina Venon, akina Gamanywa, akina nani tena? Akina Maboya, au mababa waliofuata vizuri. Maana yake hakuwa na ombwe hapa katikati. Baadaye hapa katikati ndo unamuona Gwajima, unawaona wengine walikuwa vizuri, siku hizi hawasikiki. Naomba nisiseme
Tuwataje basi.
lakini walikuwepo, yani ambao unaona kabisa ndo watu ambao walipaswa kuwa ndo daraja linalofuata la kizazi kinachorithi.
Sisi sasa.
Lakini ukiangalia utamuona Gwajima peke yake. Baada ya hapo maana yake kinafuata kizazi kingine ambacho ndio cha kina sisi sasa.
We must go big.
Sasa hiki cha kwetu kidogo naona kidogo Mungu ametuhurumia kwa sababu baadhi ya watu waligundua hilo kosa mapema. Ukiangalia sasa hivi utamuona Pastor Tony mtandaoni, utamuona Niki, utamuona Sanibera, utawaona, na bado Mungu anainua vijana wengi.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu tumeushinda ujinga, tumeushinda udhehebu na tumekataa watu wasitugawanye kama walivyofanikiwa huko nyuma.
Oh yes. Oh yes.
Lakini kuna watu wengine pia nao watazubaa, watakuja kupitwa tena na hili wingu ambalo ni la wakati huu.
Umeona kitu? Kwa sababu ya kutojua namna ya kurithishana kutoka kizazi kimoja mpaka kingine.
Kuna kingine.
Hivi nilikuwa naongea nini?
Hapo hapo baba.
Hazina? Unawaka nimezungumzia hazina zile. Ninyi watu, mbona mimi sielewi ninachokifanya? Aya, Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Sisi tunaelewa baba.
Okay. Mimi sasa ndo sielewi. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18. Nilikuwa nasisitiza kwamba Mungu pia hakubaliana na umaskini. Hawa ni wana wa Israeli wanatoka Misri. Alafu Mungu anawahakikishia ya kwamba angalia utakapokuwa umeingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, na mali yako itakapoongezeka sana, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka sana, fedha yako itakapoongezeka sana. Sio itakapo utakuwa na hela alafu baada ya miaka 10 utaanza kusema ningekuwa narudi nyuma nisingekula vibaya. Hakuna kitu kama hicho kwenye maandiko. Kwenye maandiko hakupaswi kuwa na ningerudi miaka 10 ile hela ningeitumia tena vizuri. Maana yake unapaswa kuwa unakuwa bora kadri muda unavyokwenda kuliko ulikotoka. Hata kwenye maisha yako ukitaka kujua kwamba uko na Mungu au hauna Mungu, pima maisha yako kwa kukompea na miaka 3 nyuma, miaka 2 nyuma, mwaka jana na mwaka huu, ni mwaka upi ambao una unafuu? Ukiona progress haipo kwa namna hiyo, huendi kama ngazi, kuna mahali umemwacha Mungu. Ndio utaratibu. Utaratibu wa mambo ya Mungu ni kwamba unapaswa kupanda kama miche unavyoona, unaanza na mbegu, unakuwa mche, mche unakuwa kamti kadogo kanakuwa mti, baadaye unakuwa mti mkubwa, unazaa matunda. Ndivyo hivi ndio mchakato wa Mungu unavyokuwa. Huwezi kuta mti mkubwa kama huu unasema ninatamani nirudi kuwa mche, wakati safari hii watu wanakula matunda chini yake. Sasa kabla hata hujaona matokeo makubwa, lakini ukipima, ndio kuna msemo unasema I'm not where I want to be, but thank God I'm not where I used to be. Yaani maana yake sijafika ninapotaka kufika, lakini nikikompare nilipotoka na nilipo pana ushuhuda fulani, pana hatua fulani. Ukishaona hiyo hali, Mungu yuko na wewe.
Yes.
Wala usiseme na baba shuka, nahitaji uwepo wako, unao.
Mm.
Wewe endelea kuufaidi na kuutumia kwa ajili ya kesho.
Aha.
Umenielewa vizuri? Okay. Sasa turudi kwa Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18 pale. Wakati wanatoka Misri, Mungu aliwahakikishia ya kwamba atakapotoka, kwa sababu Misri nayo ni step. Kule kulikuwa ni utumwani. Wa chakula chenyewe wanakula kwa kuteseka na kukihangaikia. Sio kwamba wana uhuru wa kuamua wareje, waamueje, waendesheje maisha yao. Wanapangiwa, leo utafyatua matofali 10, utafyatua matofali 30, wewe utafyatua mangapi, bila kumaliza hayo huli. Unanielewa? Utumwani maana unakuwa una maisha yako mwenyewe. Unakuwa una uamuzi wa kuamua unataka kufanikiwa mpaka wapi. Kwa hiyo alipowatoa utumwani, maana yake alikuwa anawafungulia ukurasa wa kuamua wao wanataka kwenda mpaka wapi. Na moja kati ya muujiza ambao Mungu anakupa ni kufungua akili ya kwamba maisha yako hayaamriwi na yeyote. Hapo ulipo wewe ndio unayeweza kuamua baada ya miaka 5 unataka uweje. Uwe unalia au unacheka, uwe unajuta au unashangilia. Yaani wewe hapo ulipo maisha yako yanaamriwa na maamuzi yako. Umenielewa? Na kwa nini umepewa Roho Mtakatifu? Ni kweli umepewa Roho Mtakatifu ya kufanya kuwa mtakatifu. Umepewa Roho Mtakatifu akufanya uwe na tabia kama za Baba. Ni kweli, hatukatai. Lakini moja kati ya sababu kwa nini umepewa Roho Mtakatifu ni ili ufanye maamuzi sahihi. Sababu mojawapo ya msingi kwa nini umepewa Roho Mtakatifu ni ili ufanye maamuzi Isaya 11 mstari wa 2 na 3.
Sahihi.
Nitakuja kwenye nitarudi kwenye Kumbukumbu muda sio mrefu. Isaya 11 mstari wa 2 na 3, maandiko yanasema, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima na ufahamu na maarifa, roho wa uweza na wa nguvu, na roho wa shauri na roho wa kumcha Bwana. Sawa? Alafu mstari wa 3 sasa, kwa sababu ya uwepo wa huyo Roho wa Bwana ambaye hizo zimetajwa roho saba za Bwana ambazo zote ziko ndani ya roho mmoja. Roho mmoja anajifunua kwenye matawi saba. Kuna wakati anaweza akakupa hekima isiyokuwa ya kawaida. Kuna wakati anaweza kufungua ufahamu wako ukawa na uwezo wa kukamata maarifa ya namna zote. Anaweza kufungua ufahamu wako ili kile unachokiingiza kikae kisiondoke, ufahamu wako ukue. Ni roho wa ufahamu. Lakini huyo anaweza akawa ndo mshauri wako ajabu, anakusemesha vitu ambavyo ukichukua hatua unafanya maamuzi mazuri. Roho wa shauri. Kwa hiyo nimesema Isaya 11 mstari wa 2 na 3. Alafu sasa angalia advantage ya huyo Roho Mtakatifu. Sikiliza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajaja kufanya uwe prayer machine tu. Hilo ni mojawapo, Warumi 8:26-27. Ni kweli moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu kufanya kuwa prayer machine. Uombe kama apendavyo Mungu. Lakini moja kati ya kazi za muhimu za Roho Mtakatifu Ni kuongezea ufanisi wa kufanya maamuzi.
Oh yes.
Maandiko yako wazi hapo ya kwamba hataamua kwa mambo anayoyasikia au kwa yale anayoyaona, kwa sababu yanaweza kuwa hali yanakufikia wewe yamechujwa sana.
Mm. Ndiyo.
Kuna uhalisia umeondoka, kuna uongo umechomekwa hapo.
Mm.
Sinakumbuka kwa mfano kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa na vita na kiongozi wa serikali. Alafu yule kiongozi wa serikali akawatafuta watu watengeneze video kwamba yuko na mshirika sijui,
Mm. Mm. Mm.
wataalamu wakaiangalia, wakasema hii imeeditiwa.
Mm.
Ila raia wa kawaida alisema kwa kweli ni yeye.
Mm.
Mbona tofauti?
Mm.
Sasa mwenye haraka mwingine kama ni mshirika anaweza akasema huenda ni mwanadamu. Wanadamu bwana, usiweke garanti. Unaweza kukuta alizidiwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu huenda walipotea na kuondoka kanisani kwa sababu ya hicho kitu.
Mm.
Unanielewa? Sasa tangia hapo nilikuwa nasikia mara misukule, mara nasikia nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kuunganisha haya matukio na hisi sio wa Mungu. Akaondoka kanisani, akasahau kwamba amekimbia neema yake kwa sababu ya maneno ya watu.
Mm.
Hakuwa na uwezo wa kuamua kwa usahihi.
Ni kweli.
Unanielewa? Kwa hiyo kuna wakati utaletewa taarifa kuhusu jambo, kuhusu watu, kuhusu labda biashara, kuhusu huduma, kuhusu kitu fulani.
Mm.
Kabla ya kuja na jibu la mwisho, unahitaji Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Roho Mtakatifu atakwambia zaidi kile ambacho wengine hawakioni.
Mm.
Si mnakumbuka wakati nimefanya maamuzi ya Mungu aliponiambia nijiweke chini ya Askofu Gwajima?
Mm.
Watu waliniambia aina ya mtu wewe uliye na Askofu Gwajima umeharibu. Kwa nini? Wewe ni mtu wa kunyosha rula. Wewe ni mtu wa injili ngumu. Wewe ni mtu ambaye unakwenda kwa mtu wa misukule. Mtu mmoja ninayemheshimu sana aliniandikia kwenye comment, kijana, ninaona unaingia kwenye roho ya ukengeufu. Nikalazimika nikaandika tu pale chini kwa heshima, nikasema baba, samahani, sijaelewa hii comment, lakini naomba uzidi kuniombea maana sina mpango na sitaki kukengeuka, nisaidie.
Mm. Amina. Mm.
We niombee tu, kwa maombi yako Bwana ataninusuru na huo ukengeufu uliouona.
Mm. Amina, amina. Ni kweli.
Kesho nikampigia, nikamuomba appointment, nikaenda.
Mm.
Tulikaa masaa 6 tangu saa 2 mpaka saa 8, ananielezea ili nimuelewe na anataka na mimi nijieleze.
Mm.
Baada ya kujieleza akanishika mikono, akaniombea, tukaondoka. Akasema nenda kwa amani, nenda, endelea, endelea, safi, endelea. Yule aliyeniandikia comment ya kunitisha kwa sababu alikuwa haelewi vitu fulani.
Eh. Mm.
Unaona, lakini sasa unaweza ukamchukia mtu au ukamhesabu mtu kwa namna fulani, kumbe una taarifa sahihi.
Mm.
Usikimbilie kwa sababu nimesikiliza mara mbili, nimesikia mara tatu, nimesikia. Kabla ya hapo umethibitisha kiasi gani?
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akakupatia taarifa ambazo sio zenyewe. Mtu mmoja alikuwa na mke ambaye ni bibi afya. Bibi afya. Sawa? Sasa hao bibi afya wanakwenda wanapita sehemu mbalimbali, wanaangalia usafi hadi kwenye magesti hadi wapi.
Mm.
Sasa akiwa na partner wenzake amekuja na gari la halmashauri, wameingia gesti. Wakati wanaingia mtu mmoja akamuona akasema sio yeye, akapiga na picha vizuri. Tata ila sija akapoteza ushahidi. Akijaribu kuwaruka. Alafu akampigia simu. Kaka, kaka, nini? Nimemuona shemeji sehemu na mwanaume. Kwani nini? Wameingia guest sasa hivi. Guest gani? Inaitwa hivi na hivi. Uko wapi? Unaweza ukaja? Nakuja. Sema ndo niko hapa ili kama akitoka tujue kwamba ametoka. Ila niko hapa. Wameingia, nina uhakika. Mwanaume akatoka kule na pressure bila kupima, bila kujiuliza amekuja na gari gani, limeandikwaje, huyo mtu aliye naye yukoje? Je, unaweza ukanitumia hata picha nione? Akatoka zake mbio ili kuja kufumania. Anakuja anakuta wenzake ndio wanaelekeza. Sasa hizi takataka mwe mnazichoma na hizi. Sasa jaribu kufikiria wako watu wangapi ambao wanayabeba kama yalivyo. Anasema hata Peter aliniambia, hawezi kuwa anakuchukia hadi akaniambia. Kumbe alichosema ni sawa kwa nje, lakini sio sawa kabisa. Niliwaambia juzi kwamba kuna picha moja niliangalia ya simba imepigwa pande mbili. Upande mmoja ni kama simba anamla mtoto wake. Sawa, anamng'ata shingoni kama kichwa kimeingia wapi? Mdomoni. Picha ilivyopigwa hiyo engo ni kama kichwa kiko ndani ya mdomo. Kumbe engo nyingine ni simba amemshika hapa shingoni anamhamisha mtoto wake.
Mm.
Sasa ukiwa na haraka unasema huyu simba kabisa, yani amekosa swala hadi anakula watoto wake.
Kwa hiyo moja kati ya sababu ya kupewa Roho Mtakatifu ni kwa sababu kuna vitu hautahitaji maelezo peke yake. Kuna mahali unahitaji hata utulivu, usiamue chochote. Ujipe hata wiki moja. Kumbe wakati umekaa unasubiri kuliamua, unashangaa ukweli unajileta. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 13 na kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 samahani. Wafalme wa Kwanza 3:13 na kuendelea. Kuna habari za wale wanawake wawili makahaba waliokuwa wanajiuza wakati wa nani? Wakati wa Mfalme Suleiman. Mmoja akalalia mtoto wake usiku akafa, akambadilishia mwenzake. Si mnaifahamu hiyo habari? Walipokuja kwa Suleiman, Suleiman alikuwa na roho wa Mungu. Nimekwambia moja kati ya kazi ya muhimu ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kufanya maamuzi. Kuna wakati mtu uliyezoea kumkopesha hela atakuja, Roho Mtakatifu atakwambia, mwambie leo hela hakuna. Au mwambie labda baada ya mwezi ndio utakuwa na kiasi hicho. Kumbe unacho ndani. Wewe unasema unadanganya, sitakuwa nimesema uongo. Ukiamua kuwa Msamaria, usikilize maneno yake na lugha yake, unampa hiyo hela. Mbona mara zote huwa anarudisha? Safari hii ambayo umekataa kusikiliza ndo arudishi sasa. Alafu unaanza kusema nilisikia kabisa ndani panakataa, panakataa. Kwa hiyo kafanyaje? Nikasikia tu. Haya, hongera mpenzi msikilizaji. Ulipaswa kuamua. Kwa hiyo Suleiman akaletewa, alipoletewa akawapa nafasi kila mmoja aongee. Akamsikia yule ambaye amepoteza mtoto kweli. Akasema tulilala mimi na mwenzangu, tulipolala usingizi huyu akamlalia wa kwake akanibadilishia. Nilipoamka nikagundua sio wa kwangu. Sasa hakuna DNA test enzi hizo, hakuna nini. Nakumbuka ni makahaba, sio wanawake ambao wanajiheshimu wanao unaweza kusema wewe mtoto wa fulani uliwahi kumuona, ukaita mashahidi wa kuwaelezea. Kwa hiyo uchunguzi utachukua muda mrefu zaidi. Akawasikiliza pande zote. Kwa hiyo angeamua pale pale kwa kusikiliza tu bila Roho Mtakatifu, huenda angejikuta anampa mtoto yule ambaye ameiba mtoto wa mwenzake. Sasa aliposikiliza kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamwambia, unakumbuka ile andiko la Isaya 49, maandiko yanasema, je, mama aweza kumwacha mtoto wake anayenyonya? Akasema ndio, huyo aweza, lakini mimi Mungu siwezi kuacha. Lakini maana yake kwamba sio wanawake wote wana ujasiri huo. Yaani kwa namna ya kawaida kuna bondi sio ya kawaida kati ya mtoto na mama yake, kama ni mama wa ukweli. Achana na yule ambaye labda ulikuwa unataka kumtoa mimba, kila ukimeza dawa unashangaa zimegoma kutoka, alafu ukajishangaa umemzaa. Huyo sio unajua tayari ulikuwa umtaki. Tunaongea yule ambaye ulikuwa unamtaka kwa hiari yako, unataka na uitwe mama. Kwa hivyo uwezo ukakubali aondoke, kuna kuwa na uzito kwenye moyo wako. Sasa akakaa akafikiria, akasema kwa hali hii yule mama wa ukweli hawezi kubali jambo baya limpate mtoto, na yule ambaye sio wa kwake lazima atakuwa hata na uchungu naye. Akasema leteni panga, weka mtoto hapo chini, na wagawanyia, na mkata nusu kwa nusu, kila mmoja aondoke na kipande chake. Yule ambaye alikuwa sio mwenye mtoto na ndani dai ni wa kwake, akasema bora bora hivyo tugawanyie, tukose wote tu kuliko anidhulumu mwanangu, bora tumkose wote. Huyu mwingine anasema hapana hapana hapana, usimuue, inatosha, basi mpatie tu akae naye kuliko kumuua, bora tu amlee. Akasema huyu ndo mwenye mtoto. Ungekuwa ni wewe umesikia ushahidi, unasubiri mashahidi waje kukwambia kucha zake zilikuwaje. Ni leo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna maamuzi mengi ambayo unahitaji kumsikia Roho Mtakatifu, na ndio moja kati ya kazi zake. Na moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kwa Roho Mtakatifu ni lile jambo ambalo hujui kwamba anahusika nalo afanye. Kwa mfano ukijua kwamba Roho Mtakatifu ni wa maombi, unakuwa prayer machine, unaweza kuomba hata masaa 10 non-stop. Ila ukija kwenye maamuzi unakosea. Yaani unaomba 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 unaomba, alafu kutoka unaingia kwenye mahusiano yasiyokuwa sahihi. Kwa sababu hujawahi kujua kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja, kazi yake moja wapo ni kuwasaidia watu kufanya maamuzi. Kwa hiyo badala ya kumwambia Roho Mtakatifu, sasa leo hatuko kwenye maombi, leo ni unishauri, unipe wazo, unipe hekima, nijue namna ya kuliendea hili jambo. Angeanza kufunguka na angekwambia huyu mtu ongea naye hivi, muulize maswali haya, na ungemuuliza ungeshangaa yote X X X, hii ni takataka, bila hata maombi. Ila kwa sababu hujui kwamba Roho Mtakatifu anaweza kumsaidia mtu kwenye maamuzi, unabaki na Roho Mtakatifu anayeomba ndani yako kwa kuugua kusikosemekana.
Kadhalika ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa Roho Mtakatifu kuwapa watu mawazo ya maendeleo. Moja kati ya kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuwapa watu mawazo ya maendeleo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Mawazo yote tunayoona duniani, dunia hii imejengwa kwa mawazo. Hata hii ibada ni mawazo, hata ABC ni wazo. Mimi niseme uongo kwamba nililala nikaota nikaona mlimani pameandikwa kibao kikubwa ABC, sikuota. Mimi niliamka tu najisikia moyoni kuna misingi fulani ambayo imeregezwa inahitaji kukazwa. Na huo upande ni huu na huu na huu. Nafanyaje? Nikisema ni join na kanisa lolote watanimeza, watanifanya nifuate taratibu zao, kwa sababu utawapandaje kichwani wenye dini yao. Dawa ni kuja na cha kwako, hata kama ni kidogo kidogo. Unaanzaje? Naanza na watu wachache na wajenga kwenye huo ukweli ambao nimeamua ni uone.
Amina.
Wakifika hata 10 20, taratibu nafuatilia taratibu za sheria za kusajili.
Mm.
Mwisho wa siku tumekuwa sasa.
Mm.
Maanake ingewezekanaje? Maanake sio kwamba lazima Roho Mtakatifu aongee kwa ndoto na maono, anaongea kwa mawazo.
Mm. Kwa wazo. Haleluya.
Na hiyo ndio njia kubwa, kwa sababu hakuna ambaye hawazi.
Mm.
Hiyo ndio njia. Unaweza ukasema mimi naotaga ndoto ile nikiamka asubuhi nimesahau, lakini huwezi ukasahau umewaza nini.
Mm.
Sasa Mungu anaangalia kitu ambacho ni rahisi wewe kwako kufanya. Kati ya ndoto na kuwaza, kipi rahisi kwako? Anagundua kuwaza. Wewe sasa ukilala usiku unamwambia Bwana nataka ndoto. Bwana anakuambia nimeongea na wewe tangu asubuhi ile ulikuwa hujali. Nimekupa mawazo hata sita hivi, yote umeyapuuza tu. Umemwona mtu anapita pale na box la ice cream, ukagundua kwamba amepata wateja wengi, watu wamenunua, afu eneo hilo lote hakuna ice cream. Je, siwezi kuongea na Bakhresa nikawa partner wake? Kama anawaamini hao wa kuzungusha, mimi siwezi kufungua eneo moja nikawa wakala wake mdogo mdogo. Kama anawakubali wale wanaotembea na begi, mimi nikiwa na mtaji wa milioni 5 siwezi kuwa na ofisi na nikaweka nembo za Bakhresa
Kabisa. Inawezekana.
alafu nikapiga hela kwa kutumia jina lake, ila hakuna anayewaza hivyo. Anaona itakuwa ni mchakato mrefu, itakuwa sio jambo gumu, kwa sababu Bakhresa mwenyewe anatafuta soko la hizo ice cream.
Mm.
Akipata mtu ambaye yuko tayari tu awekewe nembo ya Azam, ila faida ibaki kuwa ya kwake, hawezi kukataa. Kwa sababu kwanza hakuna risk kwamba utatengeneza labda hizo bidhaa chini ya viwango. Unachokifanya ni kuchukua za Bakhresa na kuziweka tu kwenye friji zako, alafu wateja njoo mnunue. Hapa tayari kuna mtu ameshampa idea. Ila sasa unaweza kukuta hujaelewa kama Mungu ameshaongea. Kuna mtu alikuwa na hela labda hata milioni 5 ngapi, hujui cha kufanya. Si ndio hiyo hela? Imagine ukinunua balcony moja ya shilingi 2000 ambayo kwa Bakhresa huenda wanakuuzia hata 1200, 1300 au 1500, una 500 kwenye kila balcony. Kuna watu wangapi wanazipenda zile? Wakishajua kwamba goba nzima zinapatikana kwa Mr. Mrema, Mr. Mrema pale ndo wakala wa Azam Ice Cream. Sometimes unaweza ukafanya vizuri kiasi kwamba wao wenyewe wakakuletea mafriji yao. Yaani wakaona uko serious wakakuletea hadi vitendea kazi. Unawaruhusu waje kufanya stock tu. Hela nyingine yote, faida zote ni zako. Lakini hakuna anayewaza hivyo. Mtu anakuambia itakuwa hilo halijawahi kufanyika. Halijawahi kufanyika imaanisha haliwezi kufanyika. Moja kati ya vizuizi kwa nini watu wapate mawazo mapya ni kwa sababu huwa wanajihukumu wenyewe, wanasema halijawahi kufanyika. Sijawahi kuona mtu mwingine ambaye anajitegemea amefungua kwa niaba ya Bakhresa. Swali linalokuja, kabla KFC haijaja Tanzania, ilikuwaga Marekani KFC. Hizi Mary Brown zilikuwaga Marekani. Kuna mtu amechukua hatua ya uthubutu kwenda kuyatoa Marekani kuyaleta Bongo hapa. Na sasa hivi unakwenda KFC Mlimani, KFC wapi, KFC kila mahali matawi yanafunguliwa. Si kama unanielewa ninachosema. Kumbe unachokosa ni uthubutu. Huenda na wao wanataka kuenea ila hawajapata mtu ambaye atakuwa mwakilishi wao. Sasa Mungu anaongea kwa mawazo. Wakorintho wa kwanza. Of course na hata hela ni mawazo, nishawaambia. Hela ni taarifa. Hela ni taarifa, na moja kati ya taarifa ni mawazo. Hela ni taarifa. Hela sio mtaji. Hela sio una kiasi gani. Hela ni taarifa. Sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12, maandiko yanasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia, mambo ambayo hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo yale ambayo Mungu amefanyaje? Amewaandalia au amewatunzia wale wampendao. Alafu anaendelea anasema, kwani ni nani ajuae mawazo ya moyo wa mtu isipokuwa roho ya huyo mtu mwenyewe? Ni sawa? Alafu anaendelea anasema, wala hakuna mtu awezaye kujua mambo yaliyoko ndani ya moyo wa mtu isipokuwa huyo roho wa Mungu.
Aliyeko ndani yake. Alafu akasema lakini sisi, sema lakini sisi tumepewa Roho wa Mungu makusudi tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa bure. Kwa umepewa Roho wa Mungu makusudi uweze kuwaza kwa frequency za Mungu, uweze kuwaza kwa viwango vya Mungu, uweze kuona mambo kama Mungu anavyoyaona. Ndio maana saa moja hapa kupewa Roho Mtakatifu ni uweze kujua vitu kama Mungu anavyojua. Mungu angekuwa anaishi kwenye hii ardhi ambayo imekaa tu, angeanzisha miradi gani? Mungu angekuwa anaishi kwenye eneo analoishi, angeona fursa zipi? Kwa hiyo baada ya kuomba tu Roho Mtakatifu leo nataka, siku hizi nimekuwa mvivu wa maombi, naomba saa moja, zamani nilikuwa naomba 6, naomba nirudishe kwenye maombi ya masaa 6. Safari unamwambia ninaomba unifungue ufahamu nianze kukamata mawazo sahihi ya maendeleo. Hivi unajua ukishakuwa na mawazo ya maendeleo na vitu vya kufanya, maombi yanakujaga yenyewe. Kwa sababu utajikuta unapaswa uombe duka lako la nguo, uombe duka lako la viatu, uombe duka lako la maharusi na ule mradi wako wa Uber. Si una masaa 6 tayari yamesha maombi hapo. Unajua moja hapo kwa nini, moja kati ya sababu kwa nini watu hawana maombi marefu ni kwa sababu hawana vitu vya kuombea. Roho ya maombi inakuja yenyewe ukiwa busy. Ukishakuwa busy maombi yanapatikana. Ila huna cha kufanya, unaona kwa unaombea nini sasa? Labda niombe chakula tu cha leo. Zishinde njaa. Yeah, muda. Bado. Sawa, upande wa kiroho wa fedha, upande wa Mungu nafikiri nimeelewa kwamba pesa ni ya kiroho na Mungu anasimamia masuala ya fedha na mali kiroho. Sawa? Upande wa pili ni upande wa mali na fedha wa kiroho, lakini upande wa shetani. Upande wa fedha na mali wa kiroho, lakini moja A ilikuwa upande wa Mungu, B upande wa shetani. Hata upande wa shetani fedha na mali ni ya kiroho. Kuna vyanzo viwili tu vya pesa, Mungu na shetani. Hakuna katikati, hakuna jasho, hakuna bidii, hakuna degree. Vyanzo viwili tu vya pesa, either Mungu au shetani. Na wote hawa ni wa kiroho. Mungu ni roho, shetani ni roho. Sasa upande wa shetani wa fedha kwamba ni ya kiroho, unaweza ukauona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 wakati Yesu anajaribiwa na Luka sura ya 4. Hizo sura zote nne za nne nne hizo zinazungumzia kama majaribu ya Yesu kuanzia mstari wa kwanza. Utaona ule mstari ambao shetani, Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua Yesu akamweka juu ya mlima mrefu. Juu ya nini? Sema mlima mrefu. Alafu akamuonesha fahari zote za ulimwengu kwa wakati mmoja. Biblia inasema kwa dakika moja. Imetajwa hadi muda. Alitumia dakika nzima. Dakika moja tu dunia nzima. Unaweza kuelewa kwamba alimuonesha kwa macho ya rohoni. Hata tungekuweka Kilimanjaro hapo huwezi kuangalia Tanzania nzima. Ingawa ndio mlima mrefu kuliko yote Tanzania. Ukiwa Kilimanjaro huoni Tanzania, unaona pale chini Kilimanjaro, tena tena Kilimanjaro mjini. Unanielewa? Huoni kila mahali, unaona pale tu. Kwa hiyo maana yake hakuna uwezekano wa kuona Tanzania nzima kutokea Kilimanjaro. Kadhalika hakuna mlima ambao unaweza ukasimama nao duniani hapo ukaona dunia nzima. Haupo. Kwa maana yake ni mlima wa rohoni. Umenielewa? Rohoni kuna maeneo ya kuangalia maeneo. Rohoni kuna maeneo ya kuangalia, kuna milima, spiritual side, maeneo ambayo unaweza ukatumia kuangalia vitu kutokea juu. Ndio kama ile ambayo aliambiwa Yohana, panda hata huku. Kwa sababu kuna mahali ukipanda unaona. Umenisikia vizuri? Unaona. Kwa hiyo naona paswa mwambie Bwana, baada ya kuimba zile nyimbo nipandishe, uniinue, unamwambia Bwana nipandishe mahali ambapo nitaona mambo kama unavyoona wewe.
Haleluya.
Elevate me, elevate my spirit to see what you see.
Haleluya.
Elevate my ears to hear what you hear. Open my eyes to see how you see. Kuna mlima ambako Mungu amekaa. Ndio maana unasikia Mungu, Biblia inamuita yeye aketie juu ya walio juu. Yaani maana yake Mungu kuna engo yake ameketi ambako anaangalia kila kitu. Anafuatilia ya falme, mamlaka, wagiza dunia. Yaani kuna engo yake moja amekaa, hiyo ni engo matata ambayo shetani alikuwa anaitamani. Nitapanda juu niwe kama yeye aliye juu.
Mhm. Mhm.
Hiyo shetani angefanikiwa kukaa hapa angekuwa yuko kila mahali, kila muda, kila wakati. Hiyo ndio engo ya Mungu peke yake.
Mhm.
Mungu akasema huyu jamaa akikaa hapa tutakuwa kina Mungu wengi. Kamateni tupa chini. Ila kwa wewe Mungu hajakukataza, kwa maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Sawa? Si kwa matendo ya mwili mtu awaye yote. Akatuokoa pamoja naye, akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu, juu ya kila falme, juu ya kila mamlaka, juu ya kila usultani, juu ya kila jina litajwalo katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo maana yake mtu aliyeokoka, Mungu amekubali kushare eneo la kuangalizia mambo.
Mm.
Kwa uliyeokoka, Mungu amekuruhusu kushare kaeneo kaka ambapo huwa anazitazamia pesa kutokea engo hiyo, na anaona dunia ina rasilimali za kutosha, ndio ambapo Mungu amekuketisha.
Hallelujah.
Ila sasa ukikaaga wewe unaonaga tu maombi, unaonaga tu kwamba Mungu ameniketisha mahali ambapo uwepo wa Bwana umenifunika. Sio uwepo tu, hadi mtazamo umebadilishwa.
Oh yes.
Unatazama kwa miwani ya Mungu muda huu.
You are deep.
Sema miwani ya Mungu.
Miwani ya Mungu.
Sema miwani ya Mungu.
Miwani ya Mungu.
Hapo ulipoketishwa juu ya kila kitu, maana yake Mungu amekuweka mahali ambako ni rahisi kuona.
Aha.
Moja kati ya sababu kwa nini tai hawezi kukosa mawindo ni kwa sababu huwa anakaa juu ya ndege wengine.
Hallelujah.
Kutokea kule anamuona kila ndege, anamuona kila mnyama, na anakalculate hadi speed anayokwenda nayo, anajua nikienda hivi hadi nikija kufika pale atakuwa ndo anafika na mnyakua. Hawezi kukosa mawindo tai.
I love that.
Kwa hiyo kama Mungu amekuketisha juu aliko yeye, tukaketishwa pamoja, maanake unayatazama mambo kwa jicho analotumia Yesu kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Nine. Mtakatifu.
Kwa hiyo usiniambie watu wote wanasema hela hakuna, wafanyabiashara wote wanalalamika, wateja hakuna, yani tangu awamu hii ingie. Sio issue ya awamu, ni issue ya unatazama kutokea wapi
Ndio.
kabisa.
Mm.
Mungu anaweza akakuinua katikati ya majaribu, katikati ya changamoto, katikati ya malalamiko ya wafanyabiashara wengine.
Mm. Mm. Mm.
Issue ni unatazama kutokea wapi. Si unaelewa wakati Isaka akiwa Gerari, Mwanzo 26, wafanyabiashara wengine wote walisema hapa Gerari biashara hakuna, tuhamie Misri. Ila yeye Mungu alimwambia kaa hapa. Wakati amekaa hapo, Mungu akamketisha mahali pazuri, akaanza kuona fursa Gerari. Ya kwanza akaona kwamba anaweza, nimesema Mathayo Mwanzo 26. Tafadhali Mwanzo 26. Akamuonesha fursa, akamwambia unaweza ukalima eneo fulani. Hakulima Gerari nzima, alilima eneo fulani ambalo Mungu alimuonesha, ambalo wengine wote walikuwa walioni au alizingatia. Ni eneo fulani. Biblia haisemi kwamba akachukua mbegu. Kwanza mbegu zenyewe zilikuwa chache, akalima, akapanda, akavuna kipimo 100 kwa kimoja. Maandiko ndivyo yanavyosema. Bwana akambariki, akamfanya kuwa mkuu. Lakini maana yake mbegu hizo chache alizokuwa nazo, kumbuka mpaka mtu anataka, yeye mwenyewe alikuwa kwenye mpango wa kuhama. Maana yake alikuwa amepigika, kimebaki kidogo. Hicho kidogo hakiwezi kupanda nchi nzima. Kwa hiyo kulikuwa na eneo ambalo ni Mungu tu anajua kwamba ingawa kwingine kumekauka, ila huku kuna chini kuna maji. Ukipanda hapo unavuna hata kama hakuna mvua.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alimfungua macho Isaka kuweza kupatia eneo sahihi ambalo akiweka mbegu lazima zikue.
Mm.
Ila watu wote walikuwa wanapita wanasema nchi nzima haina kitu. Yaani huku ukikaa tu unakufa. Kama ambavyo mtu anasema Afrika hakuna maendeleo, bora nyie mlioko Marekani nifanyie dili nije Marekani. Kwa hiyo kuna mtu anaamini ukienda Marekani umefika kwenye hela. Na wakati wazungu wanafanya kila wanachoweza ili waje kuchukua mali zetu huko.
Mm.
Unaona tunatazama tofauti. Wewe unaona nchi yenu hii unasema sasa hapa nitafanya kitu gani? Mzungu anasema kama nina sisi tumefika hatua hatuna ardhi ya rutuba. Tunachukua udongo kutoka nchi zingine tunapanda juu ya nyumba zetu. Wanamwaga juu ya nyumba ndo wanalima bustani juu ya nyumba. Israeli wameishiwa na ardhi mpaka wanalima kwenye kuta. Sasa hivi wanalima kwenye kuta, nimeona juzi Israeli wanalima kwenye kuta kama hii. Hii ni dili. Wanakinga vizuri, wana teknolojia yao inagundisha udongo, alafu wanapiga mimea inakuwa inaota hivi. Mimi nimeona juzi. Alafu wanaongoza kwa kusafirisha matunda Ulaya nzima na mboga mboga. Wako jangwani. Ukivuka mpaka ukaingia Lebanon ni jangwa, ila wao ni kijani. Kwa sababu ya matumizi mazuri ya akili na kuyafanyia kazi mawazo Mungu anayowapa.
Wow. Mm.
Na nisikia vizuri.
Ndio baba.
Oh, yeah. Hili somo la leo limejaa mambo mengi. Anyway, upande wa kiroho nini? Wa fedha. Anyway, kwa hiyo tunaona upande wa shetani. Shetani naye alimwambia Yesu ya kwamba akikubali kumsujudia na kumwabudu atampa.
kwa sababu anampa yeyote ambaye anakubali kufanya lile tukio. Tunakwenda sawa sawa. Maana yake tunagundua kwamba kama hujapewa na Mungu, inabidi ukubali kupewa na nani?
Na shetani.
Na shetani. Hakuna neutral. Hakuna ambaye anasema mimi naipenda dunia kidogo ila sio mwaminifu sana na Mungu nampenda lakini kuna vitu bado navitaka huku. Au wote ambao wako katikati, kama alivyo katikati pia wanakuwa na maisha ya katikati.
Mm.
Yaani mtu ambaye hajasarenda 100% kwa shetani au akasarenda 100% kwa Mungu, anakuwa na maisha ya katikati kama ambavyo yuko katikati.
Mm.
Ukiona mtu ambaye ni average, is not spiritual on the side of God, is not spiritual on the side of the devil.
Yes.
Yaani hata kama ni wewe, unaweza ukajiambia ukweli. Utagundua kama ni kutafuta hela nini, hauko vizuri, kuomba nako shida. Yaani utagundua ni wewe hauna upande ambao unausimamia kabisa. Kweli kabisa ni tusi la waziwazi ambalo halihitaji mtu akutukane zaidi ya mimi.
Maanisha.
Mpaka uamue, sio kazi ndogo. Yaani kuja kuamua uwe upande wa Mungu tu. Kwa sababu ukisema uwe upande wa Mungu tu hautaeleweka na dunia.
Mm. Mm.
Dunia haiwaelewi watu wa Mungu. Biblia inasema, Yesu alisema ninyi sio ulimwengu.
Aha.
Ulimwengu hauwezi kuwatambua kwa sababu hawakunitambua mimi.
Ndio. Ah.
Ulimwengu hauwezi kuwapokea kwa sababu hawakunipokea mimi.
Haukumpokea Bwana wetu.
Kwa hiyo ukianza kusema usimame na kanuni za Mungu, labda neno tu, nasimama na Mungu, nasimama na Mungu anavyosema, nafanya kazi lakini kwa neno, wanakuambia utoboi wewe.
Mm. Mm. Mm.
Unalipa hela yote, unalipa milioni 25 ya kodi. 25 yote, wakati ungeweza kuandika pale ukampa milioni 2 akakuandikia chap. Umepoteza milioni 23 kwa kujifanya mwadilifu, hautapata hela wewe. Wasijue kwamba siku moja ataingia Magufuli kuwa rais.
Aha.
Alafu atapitia risiti zote.
Zenye ujanja ujanja.
Wale wote ambao mlikuwa mnatamba mnakuwa mashetani.
Wajanja janja.
Alisema nataka wawe kama mashetani. Alafu hao waliokuwa wanafanya kwa haki, wala unafikiri walikuwa wanamkasirikia Magufuli?
Wala.
Hakuna anapoweza kuwapata kwa sababu walikuwa smart tangu chini.
Ah. Ndio.
Ila wale ambao walikuwa wanaiba ndio unakuta mtu anakuja kusomewa deni bilioni 5. Akishindwa kulipa inabidi akamatwe kama mhujumu uchumi, kwa sababu ni kweli amekula hela ya nchi ambayo alipaswa kuilipa kama kodi.
Mm. Mm.
Sasa wasiojua wanakuambia amebambikiziwa kesi, aliwabambikizia kesi. Huo ni ushetani tu na kujaribu kumchafua mzee wa watu.
Mm.
Wahalifu wote hawezi kumpenda mtu ambaye anasimamia ukweli.
Amenyoka.
Hakuna. Lakini sasa kwa nini nasema hivi? Ni kwamba wakati wa yule mzee, watu wa mtu ambao walikuwa wamenyosha rura hawakuteseka. Walikwenda vizuri. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba eti wafanyabiashara wote walikuwa hawampendi, ni uongo. Wale wezi wezi tu.
Mm.
Wale wote wajanja wajanja wakwepa kodi, watu wa magendo, wanaingiza makontena tu bure, hao ndo ambao walikuwa wampendi. Na ndo ambao wanajifanya sasa hivi wanashangilia. Ila maandiko yanasema furaha ya waovu ni ya kitambo tu.
Oh yes.
Na mimi ninaona hata bila hata kuhitaji macho ya roho.
Mm.
Kabla ya 2025 waovu watalia.
Mhm. Aha.
Yaani sihitaji kuwa nabii na sihitaji kufunguliwa macho na Bwana.
Aha. Aha.
Kwa kanuni ya neno tu.
Oh yes.
Furaha ya waovu ni ya kitambo tu.
Oh yes.
Kila kitu lazima kitimie kabla Yesu hajarudi. Yesu yuko karibu sana kurudi.
Amina. Amina.
Na kwa sababu ya matukio ya kimaisha yanakwenda kasi. Kwa hiyo utashangaa watu wanashangaa tumaini lao limewapotea.
Mm.
Sasa utaweza kuelewa kama yeyote anayesimamia mfumo wa waovu bila kujali cheo chake, nafasi yake, utashangaa wakati maandalizi yamechochea, wadhanipo kuna amani, uharibifu utawapata ghafla.
Ndio, ndio.
Ndio maana anavyosema, walipofikiri kuna amani, tumeshaweka vitu vyote sawa, yani lazima tu miaka 8, miaka sijui 10. Wewe wakati unapiga hesabu ya kwamba nakaribia kumaliza, usisahau unakimbizwa na nani? Unakimbizwa na Jehova. Unakimbizwa na Mungu ambaye anasikia machozi ya watu.
Aha.
Mungu ambaye anaangalia kila kitu kimepanga.
Power.
Huyo Mungu yupo.
Aha. Ndio.
Kati ya vitu ambavyo watu wanasahau, wanafikiri Mungu ameishiwa nguvu labda.
Yupo baba.
Wanafikiri Mungu ashughuliki na hii nchi.
Mm.
Wanafikiri watu hawaombi. Watu wanaomba.
Hajanyamaza. Leshelebraha. Mm. Mm.
Endeleeni na mambo yenu, lakini hawezi kunyamaza.
Na hata nyamaza. Mm. Mm.
Tumerudi nyuma sana, Mungu anaona.
Mm.
Na kuna mahali ambapo alikuwa anataka kutupeleka. Hawezi kubali wanadamu watukwamishe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo upande wa kiroho wa fedha, upande wa shetani, kila mtu utakayemuona hamchi Mungu, anafanya vitu vya ovyo na ana hela, huo unaujua ni mtu serious upande wa shetani. Ukiona msanii, mfano msanii awe wa filamu, awe wa mziki, anavuma, akikanyaga mwenge watu wanaacha biashara wanakwenda kumshangaa. Huyo jamaa ni principality rohoni. Usije ukafikiri eti dogo ameinuka juzi juzi hapa lakini anavuta watu. Dogo, wewe ndo dogo. Yule jamaa rohoni ni kingunge ngombare mwiru. Oh. Kuna watu ni maaskofu rohoni wa upande wa giza. Ni mitume, apostles. Ukimwona mtu kama Diamond unafikiri mtu mdogo. Ni kingunge. Yule jamaa anafika mahali watu wanaacha biashara, wanasahau kwamba wanaweza wakaibiwa, wanakuja kumshangaa, wanarundikana, wanarundikana. Mtu anaacha bajaji yake, bodaboda yake. We, alafu unasema we, yeye jamaa bwana ana nyota kali, nyota kali eh? Nani ana nyota kwani kwa mfano? Nani ana nyota hapa?
Yesu mwenyewe alikuwa na Yesu akaenda kushinda.
Na mtu ana nyota. Wale watu wana mazoezi ya rohoni ya kueleweka.
Ah. Yeah.
Hivyo unamchukuliaje mtu ambaye amejilipua kuwa mtu wa kwanza kuanzisha video za uchi uchi Tanzania nzima, ndo founder? Yaani kabla ya yeye video zetu zilikuwa zile roko, unakuta watu wamevaa magauni marefu. Alikiba mimi nalia, sikuoni mwenzio. Hizo ndo zilikuwa nyimbo zenyewe za movie, una Cinderella, mwambie nampenda. Hey. Hawatoboi kimataifa na anataka watu wajavaa uchi. Akaja yeye apostle Dangote Babarao. Chibu Babarao. Sema apostle. We anakwambia hizi tuzo za kwenu hizi za watu ambao hawaendi kokote sishiriki. Hizo tuzo msiniweke mimi na wasanii wangu. Sisi hizo biashara tufanye. Sisi ndo mafounder. Tunashindania tuzo za mbali. Yaani maana yake level zake ni kushindana na wale watu ambao wanachukua damu za watu wanatengenezea viatu. Kwa sababu kuna watu ambao wako hizo level, hizo billboard, kuna watu mtu anafanya ushirikina wa wazi. Anasema ninauza viatu, kiatu kimeandikwa 666, kime damu halisi ya mtu imewekwa, alafu watu wanavigombania. Damu kwamba hiki kiatu bwana, mimi nimeweka damu yangu original humu. Mbali ya kwamba kuna rangi nyekundu, lakini mmeona wote ni akiwa live. Alafu watu wanamwambia nataka pea 10, nataka pea ngapi? Kila pea 700,000. Hao ndo watu ambao anashindana nao na anawamudu na anakwenda nao vizuri tu. Ndio maana ukimwona mapambo yake wala sasa hivi hata mapambo hayafichi, utaona fuvu, mafuvufuvu. Yaani wala hafichi. Nyie wenyewe ndio mtaamua. Zamani ilikuwa wanaficha ficha labda kwenye video ndio anaweza katukio fulani au kitu ambao kanaonyesha alama ya huo ufalme.
Kasaini kidogo.
Lakini sasa hivi ni wazi wazi, anatembea utamuona kabisa amepiga picha namna hii. Ana hofu apostle. Ninyi sasa hamjafika mahali ambako mmeuwakilisha ufalme wenu kwa kiwango cha kuwa wazi. Mtu akwambia umeokoka, sasa huwa anapenda wanavyohubiri. Alafu ushindane na mitume kama hao. Hakuna mtu atakaye kwenda juu bila kukubali kwenda sana upande wa Mungu au upande wa shetani. Haiwezekani. Huwezi ukawa na hela.
Ni kweli.
Yaani utakuwa ni wale wa kawaida wale unapata hela ya kulipia ada watoto. Unatumia ada nyingi kuwalipia watoto, wakimaliza hawana ajira. Unaona? Unapambana, yani hiyo hela ongeza kuanzisha kampuni ingesimama. Ila unalipia ada mtoto milioni 3 kwa mwaka. Form 1 milioni 3. Au useme primary kuanzia la 3 hapo la pili umejikakamua milioni 3 kwa mwaka. Ukija kumaliza miaka 6 milioni 18. Ya form 4 milioni 12, ongeza milioni 30. Hizo milioni 30 ungekuwa unaziwekeza mahali ukasema namfungulia duka au nini. Akija kutoka sana kuta biashara kubwa na simamia biashara. Lakini shetani anakuruhusu upate ada ili akitoka alalamikie serikali kwa kutowapa ajira. Wewe utasema ana hela, babake ana hela, anamsomesha shule nzuri. Sio ana hela, ana matatizo huyo mzee, atakufa na stress ya kukosa kazi yule. Hana hela. Ni tofauti na unavyofikiri. Hela ni zaidi ya kuhesabu na milioni 3 na milioni 5 na milioni 4 benki. Hizo sio hela. Hela ni nini? Hela ni ile nguvu ambayo inakufanya muda wote ukitaka hela unaipata. Hiyo ndio hela.
Narudia tena, maana ya hela ya kiroho ni ule uwezo ambao unakufanya muda wote ukitaka hela, hata kama muda huo ukuwa nayo, ila unaweza ukajiwekea kwamba ndani ya wiki hizi mbili napaswa kupata milioni 2, na unazipata na ziada, wewe una hela. Ndio kitu ambacho Yesu alikuwa nacho. Akitaka kulisha watu 5,000, mtaji alionao samaki wawili na nini na mikate mitano. Anainua anasema, Baba nakushukuru. Alafu anasema wapeni. Wanakula, alafu wanakusanya vikapu 12 vya ziada. Huo ndio utajiri wenyewe. Wanataka hela ya kwenda kulipa kodi, alafu muda huo kwenye mfuko wao hawana, siku hiyo hawajasafiri na Yuda yuko na Petro peke yao. Biblia inasema wakaja wale watoza dinari, watoza shekeli, wakamkuta. Yesu mwenyewe akaanzisha swali, akauliza, je, ni halali kulipa na nini na nini? Wakasema ndio, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Akaambia sasa hivi tusiwakwaze, nenda baharini. Samaki wa kwanza kumkamata, ukifungua mdomo utakuta nini? Shekeli. Huo ndio utajiri. Utajiri ni nini? Ni uwezo wa kuwa na mawazo ya namna ya ku raise fund, namna ya ku raise hela muda wowote, wakati wowote, hata kama ukuwa nayo kwenye uhalisia. Huo ndio utajiri. Hivi unajua kwamba matajiri wengi hawana hela benki? Kwa taarifa yako sasa nikwambie, matajiri wengi hawanaga hela benki. Unaweza kukuta mnamsifia GSM ana hela chafu, kumbe hana account. Yeye anachokifanya ametengeneza jina kiasi kwamba akienda benki yoyote anaweza akasema nina asset hii na hii na hii, anapewa bilioni 10 akaingiza kwenye biashara yake ya magodoro. Wewe unafikiri kwamba ana hela yule mtu, ana biashara ya magodoro, kumbe unakuta magodoro yenyewe ni mkopo, ila hujui. Tajiri fulani ana marori mengi, ana marori 100 ya kwenda nchi za nje, kumbe hayo marori hizo bilioni 200 ni mkopo kutoka BOT. Wewe hujui. Wewe unakuwa unahesabu tu. Sijui nani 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 nani, gari la kwanza yanapita kama 10 hapa kwa siku. Unahesabu ana hela chafu, kumbe hana hela hata moja pale. Alichonacho ni uwezo wa kuweza kukamata pesa muda wowote akizitaka. Anakopesheka, anaaminika, anapokelewa. Hicho ndio kitu ambacho nakihitaji. Na mimi nakuombea kwa neema ya Mungu asubuhi ya leo, ukiondoka hapa, Bwana Yesu akuweke mahali ambako ukizungumza kuhusu fedha fulani, kuwe na uwezo wa kuipata hiyo fedha kwa jina la Yesu. Yaani hata kama ni milioni 2 mfano, ghafla Mungu anakupa wazo, mpigie dada yako fulani, kaka yako fulani, mshirikishe fulani, na kweli inapatikana. Hata kama ina masharti fulani, lakini ni rahisi na unaweza ukaizungusha na ikarudi. Sio mpaka uchukue mkopo kwa mtu, sio mpaka uende benki. Kuwe na hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa alichokuwa nacho Yesu ni hicho. Kila uhitaji ukitokea ana suluhu. Unakumbuka wakati anahitaji mahali pa kufanyia ibada ya mwisho ya chakula mwili wa Kristo na wanafunzi wake. Maandiko yanasema aliwaambia, nenda njia hii, mtakutana na mwanamke anatoka kuchota maji, mfuateni, nyumba atakayoingia ingieni humo. Akifika wakauliza mnataka nini? Waambie kwamba Bwana anataka muandalie kwenye orofa ya juu. Alijuaje kuna orofa? Na wangekosea akakutana na mwanamke mwingine anayetoka kisimani pia. Ni kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa control. Sikiliza, nimekwambia kila kitu ni cha kiroho. Yaani Yesu alikuwa na uwezo wa control kwamba mwanamke mwingine yeyote ambaye sio huyo ambaye anatoka orofani ajikute tu anajikuta labda anachelewa kuchota, ajikute tu labda ameahirisha kwenda kuchota, ili abaki tu yule ambaye anakwenda kwenye orofa, ili asiwachanganye watu.
Hallelujah.
Wakimuona huyu wanafuata tu, wanajikuta wameishia kweli kwenye orofa.
Aha.
Na wakiongea, nyinyi ni watu wa Yesu. Sawa, yule tulikuwa tunataka tumwalike, lakini tulikuwa tunashindwa tumwalikeje.
Hiyo connection.
Kumbe naye alikuwa na nia ya kuja. Basi haina shida, baraka hizo tunazitaka.
Aha. Aha.
Kwa hiyo unakuta mambo yanagongana hivi. Ndio hivyo huduma ya Yesu ilivyokuwa.
Hallelujah.
Umepata picha?
Ndio.
Wakati anahitaji punda na mwanapunda ili kutimiza unabii ya kwamba nalimuona akiwa juu ya punda na huyo ulikuwa ni unabii, unajua. Yaani ilishatabiriwa kwenye Agano la Kale ya kwamba Yerusalemu, muangalie mfalme wako anakuja amekaa juu ya punda na mwanapunda. Umeona kitu? Kwa ni unabii kabisa huko kwenye Biblia. Kwa sasa angalia Yesu ambavyo alikuwa na ile neema ya utajiri. Yeye aliwaambia nenda kijiji Kinachowakabili, yaani kijiji kinachofuata baada ya hiki. Mkifika mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa. Kwani punda na mwanapunda, kwa nini isitokee kwamba ukakuta hata ziko 10 pale, wale wamefunga na wale wamefunga wakawachanganya? Lakini cha ajabu unaweza kukuta wale wengine wote waliingiziwa wazo, chukueni punda mkachukue punda. Wewe chukua, abaki yule punda exactly anayetakiwa.
Haleluya. Ambaye alikuwa profesa kuna jina la
Na angalia alipofika tu akasema, Biblia kwanza haisemi kwamba waliomba hata wakasema mfungueni. Wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Kwa sababu Yesu wakati wanafungua wanafunzi, wezi, hatuibi sisi.
jamani.
Nini kwa sisi ni wanafunzi wa Yesu ametutuma. Ni kweli nilikuwa na mpango wa kuleta hiyo sadaka mmeniwahi. Huu ndio utajiri wa kweli sasa. Utajiri ni hiyo hali. Yaani kwamba kabla tatizo halijaja tayari wewe una nini? Una suluhu. Huo ndio utajiri. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako mtakatifu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya baraka. Asante kwa ajili ya ibada hii ya kwanza. Tunakushukuru kwa kuwa katikati yetu. Tumejifunza sasa ya kwamba fedha ni ya kiroho, mali ni za kiroho. Kuna upande wa kiroho wa Mungu na kuna upande wa roho wa shetani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa tajiri bila kuwa wa kiroho. Na tumeamua kuanzia leo tutakuwa watu wa roho. Tutaliheshimu neno lako, tutadumu katika kuomba, tutafunga na kutafuta uso wako, tutajifunza siri za ufalme kwenye eneo la fedha, tutakuwa watu wa ibada, hatutashusha viwango vya rohoni. Dhambi haitatajwa kwetu, uharibifu hautaonekana kwetu, hatutaumiza moyo wako, hatajirudisha nyuma kwa kuishi maisha ya holela, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunapofanya maamuzi yako kwenye uwepo wako, tunapokea nguvu za kutambulishwa rohoni, tunapokea nguvu za kujulikana mahali ambapo kibinadamu tusingekuwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako inayowatambulisha watu, inayowafunua watu, itufunue na sisi kwa watu wetu, itufunue sisi kwenye mitaa yetu, itufunue sisi kwa nchi yetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kitu tunachokifanya, kila jambo tunalolifanya, Bwana Yesu, liwekwe wazi na nguvu ya nuru yako. Neno lako linasema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Baba, kwa neno hili la Bwana nuru yetu imekuja, maana ndani ya neno kuna nuru, ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru ndani ya neno imekuja juu yetu, na kwa sababu hii Bwana, hakuna maskini katikati yetu, hakuna ombaomba katikati yetu, hakuna mtu wa kufungwa kwa sababu ya madeni, hakuna mtu wa kufilisiwa kwa sababu ya madeni. Kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu ya neno lako ianze kumuinua mtu mmoja mmoja, kwa jina la Yesu aliye hai. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, neno lako linasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikaninyanyua. Kwa neno hili ambalo amelisikia, roho yako ya utajiri imeingia ndani yao, roho yako ya ustawi imeingia ndani yao. Iwanyanyue kwenye biashara, iwanyanyue kwenye kazi, iwanyanyue kwenye mitaji, iwanyanyue kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwe na nguvu ya kunyanyuka kiuchumi ndani yako, kuwe na nguvu ya kunyanyuka kwenye fedha kwa jina la Yesu, kuwe na nguvu ya kunyanyuka kwenye kazi za mikono. Biashara yako inyanyuke, shughuli yako iliyoanza inyanyuke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akuwekee alama itakayokutambulisha kwamba wewe ni mtu wa rohoni upande wa Mungu. Wewe ni mtu wa rohoni upande wa Mungu. Kila utakapopita wakufungulie milango uende, wakufungulie milango uende, wakufungulie milango uende. Utaanza na mtaji mdogo, watakufungulia mlango uende. Utaanza na maelfu, wakufungulia mlango wa kumiliki malaki ya pesa. Utaanza na laki kadhaa, wakufungulia mlango wa kuwa milionea. Kwa jina la Yesu aliye hai, ulimwengu wa roho kufungukie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Imeandikwa, mtakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na mtakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, milango ya mafanikio iwe wazi mbele yako. Imeandikwa Isaya 60:10, na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku, hayatafungwa daima, ili watu wawaletee utajiri wa mataifa. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mlango uliojaribu kufungua ukashindikana, kuanzia leo umefunguka kwa jina la Yesu. Kila mlango uliojaribu kuupitia ukawa upitiki, kuanzia muda huu nguvu iliyofanya katika wafu imeufungua huo mlango kwa jina la Yesu. Nenda kwenye umilionea.
Nenda kwenye mafanikio ya uchumi, nenda kwenye maongezeko ya mali. Kati ya mwezi wa 3 hadi mwezi wa 12, jina lako liwe kwenye orodha ya watu ambao Mungu amewasaidia mwaka huu. Jina lako liwe kwenye orodha ya watu ambao Mungu amewainua mwaka huu. Roho wa Mungu athibitishaye neno la Mungu, athibitishaye maneno kwenye maisha yako. Neno hili likawe upanga wa Roho ambao Roho Mtakatifu atautumia kupangua vizuizi kwenye njia yako. Ni nani ewe mlima mkubwa mbele ya mtu huyu? Utakuwa nchi tambarare. Ni nani ewe mlima mkubwa wa kiuchumi, wa kifedha? Utakuwa nchi tambarare. Bwana ataleta neema na vigelegele vya neema, na neema itaukalia kwa jina la Yesu aliye hai. Malaika wa Bwana walioviringisha lile jiwe ili Yesu atoke, wakati huu unatangaza kwa jina la Yesu, kaburi lolote la uchumi ambalo lilikuwa limekuzika ya kwamba usivuke kwenye maraki, usivuke kwenye milioni 2, usikanyage kwenye milioni 10, hilo kaburi malaika wa Bwana anaviringisha jiwe. Aibu yako inaviringishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo jipya litokee. Jumapili urudi na ushuhuda. Jumapili urudi na ushuhuda. Jumapili urudi na ushuhuda. Jumapili urudi na ushuhuda. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo mataifa waliposema, Mungu wao amewatendea mambo ya ajabu. Ninatangaza kuwa na shuhuda za namna hiyo. Watu wasiookoka waseme waziwazi ya kwamba Mungu wao amewatendea mambo ya ajabu. Mungu wao amewatoa kwenye umaskini. Mungu wao amebadilisha hali yao ya uchumi. Mungu wao amebadilisha machozi yao. Mungu wao amebadilisha aibu yao. Kwa mbegu ya neno iliyopandwa, unaondoka kama mtu mwenye machozi, utarudi ukishangilia kwa kelele za shangwe. Maana imeandikwa, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Urudi na kelele za shangwe kwenye nyumba ya Bwana. Urudi ukiwa umemaliza nyumba yako. Urudi ukiwa umemaliza kujenga kwenye kiwanja chako. Urudi ukiwa umemaliza ule mradi uliokuwa umekusudia kuufanya. Urudi ukiwa umepata ile tenda. Hiyo tenda ipatikane kwa jina la Yesu aliye hai. Nazishuhudiza mbingu leo hii ya kwamba nimeweka mbele yako mema na mabaya, baraka na laana, uzima na mauti. Chagua uzima, chagua baraka, chagua baraka, chagua baraka. Sema nachagua baraka, sema nachagua kufanikiwa, sema nachagua kuendelea, sema nachagua kupiga hatua, sema nachagua kustawi, nachagua kuongezeka, nachagua kuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu. Nakataa laana, nakataa mauti, nakataa kushindwa, nakataa mabaya. Huu ni uchaguzi wangu mbele za Bwana ambaye nilichagua wokovu akanipa, na leo nimechagua utajiri, leo nimechagua maendeleo, leo nimechagua ustawi, leo nimechagua kuwa juu tu na wala sio chini, nimechagua kuwa kichwa na wala sitakuwa mkia, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Unaweza kuketi kidogo kidogo tu, kidogo tu. Asante Roho Mtakatifu. Kwenye wiki inayoanza.